Meza Huru.
Na mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye Meza Huru, tukiwa tunakusanyia mada mbalimbali ambazo zimebeba tija kwenye jamii, na kama ilivyo ada na kawaida, tupo katika kipindi cha kampeni. So tuko na mada inayosema wasanii na uchaguzi. Mimi naitwa Twarib Nasoro, tuwe wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ndani ya studio siko peke yangu, nitakuwa na watu ambao tutakwenda kuichambua mada hii kwa ndani, kwa kina kabisa, ili tuweze kujua mambo mengi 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 kuhusiana na hii hapa wasanii na uchaguzi, jinsi gani wasanii wanaweza kushiriki kwenye kampeni na vitu kadha kadha. Ninaye Masudi Kandoro, huyu ni msimamizi wa wasanii ama meneja wa wasanii, unaweza kumuita meneja Kandoro, kutoka pale Free Nation. Ni meneja ambaye anamsimamia msanii Nay wa Mitego, tunamfahamu. Tunamfahamu Msaga Sumu, mwanamuziki, tunasema mfalme wa Singeli, lakini pia tunamfahamu Mima, malkia wa Singeli. Yeye mfalme wa Singeli na malkia wa Singeli wote ana manage yeye, yeye ndo mkuu pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ni wasanii ambao wanashiriki kwenye hizi kampeni za uchaguzi. Mbali na huyo, tunaye pia Shamsi Ramadhan, tunaweza kumuita Ramo ama Duka Huru. Huyu ni mmiliki wa Duka Huru. Duka Huru ni nini? Atakuja kuichambua kidogo tu kwa kifupi hapa kuhusiana na Duka Huru, lakini pia ni mshauri wa masuala ya biashara ya muziki, biashara ya sanaa, lakini pia ni mshauri wa masuala ya utumiaji wa mitandao ya kijamii na biashara zote ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Na niwakaribishe tu. Meneja, mambo vipi?
Poa, Mungu ni mwema.
Uko good?
Yeah, niko I'm good.
Muda mrefu hatujaonana na nimekuona ukiwa busy sana.
Yeah, tunakimbizana kama ulivyosema, kama mada ilivyo, tunakimbizana na makampeni. Japo hatugombei, lakini tunakimbizana na makampeni. Yeah, of course.
Sasa karibu sana kwenye Meza Huru. Hii ni kwa mara nyingine tena tunakuja kuzungumza kwa ajili ya wasanii.
Yeah, mara
Sasa Shamsi Ramo, Duka Huru.
Naam, naam. Mhm.
Duka Huru ni nini kwa yule asiyefahamu, pengine kwa mara ya kwanza ndo nakuona?
Duka Huru ni kama kimbilio la wafanyabiashara na wajasiriamali. Hakuna mahali ambako unaweza kupata taarifa zote kuhusu bidhaa, wateja waliko, wapi unaweza kukutana nao, ila Duka Huru.
Sawa sawa. Sawa. Hawa wote ni wachambuzi ambao tutakwenda kuchambua nao kwa siku ya leo. Tunaangalia kindani kuhusiana na wasanii ambao tunafahamu wasanii wamekuwa wadau wakubwa sana kwenye kampeni za uchaguzi. Tumekuwa tukishuhudia kwenye majukwaa mbalimbali ya kampeni wasanii wamekuwa wakihusishwa. Hapa nazungumzia wasanii wote kwa ujumla, kwa maana kwamba wanamuziki, wacheza filamu, watu wa maigizo na sanaa nyingine kadha wa kadha. Lakini pia wamekuwa wakitumika kama burudani kwenye hiyo mikutano, tunafahamu wote. Na wasanii pia tunafahamu wamekuwa wakiingiza pato la nchi kwa kulipa kodi kwenye zile sanaa wanazozifanya, aidha kwenye majukwaa au sehemu yoyote ile, labda kwa kuuza. Kwa pale kuna kodi kidogo inakuwa inapatikana kwenye pato la taifa. Sasa swali, je, sera za vyama zinawaona na kuwazingatia matatizo na changamoto zao? Lakini pia changamoto zipi kubwa na ndogo zinazokabili wasanii? Tutakwenda kudiscuss hapa. Meneja Kandoro, wewe ni meneja ambaye umekuwa unasimamia wasanii mbalimbali kwa muda mrefu, lakini pia umepata bahati ya wasanii wako kuweza kushiriki kwenye kampeni hii, unaichukulieje
yes. Yes. Mimi naichukulia kama fursa.
fursa ambayo
Yes. Fursa kwa maana kwa picha nyingi sana, kwa sababu kwanza wasanii wangu wanafanya sanaa.
ndio?
Umeona, sanaa moja ya nguzo yake kubwa, kwanza ujitangaze, watu wakufahamu. Umenielewa? Kwa hiyo kampeni ama uchaguzi, hasa kampeni ile ni jukwaa, na siku zote wasanii wanapambania kupata jukwaa.
Ndio.
Umeona, jukwaa ambalo anaweza akaonyesha, akashowcase kile ambacho anacho. Kwa mfano, kuna watu wanamjua Mima kwa level fulani au wanamjua Msaga Sumu kwa level fulani, lakini kuna majukwaa mengine yenye mlengo tofauti, kwa sababu sio kila jukwaa lina mlengo wa muziki muda wote.
Yeah. Sawa.
Kwa mfano sisi muda wetu tunafanya mashow, ambao show tunauza muziki. Lakini kuna majukwaa mengine ya tofauti. Umeona, kama haya majukwaa ya kisiasa ni majukwaa ambayo kwetu sisi ni fursa, ni jukwaa ambalo hatunalo muda wote, ni jukwaa ambalo linakuja alafu linaondoka.
Sawa.
Kwa linapokuja kwa nafasi zetu, kwanza tunajiandaa nalo, lakini pili tunalichukulia kama ni sehemu ambayo tunaenda kupata wateja wengine na kuuza sanaa yetu kwa watu ambao labda kwa wakati mwingi huwa hatuangalii sisi katika picha hiyo ambao wanatakiwa kutuona.
Sawa sawa.
Sababu kwa mfano mimi wasanii wangu wengi ni Wasingeli, na ukiangalia kwa mfano kampeni zina vyama ni taasisi. Mziki wangu mimi uko Swahilini. Umeona, muda mwingi tuko kwenye baa ndogo ndogo, vishow vidogo vidogo, event ndogo ndogo.
Taasisi kama vyama vinapokuambia tunamhitaji Msaga Sumu, kwangu hiyo ni fursa nyingine ya kupeleka mziki kwenye level nyingine, kwa sababu kule kuna wafanya maamuzi ambao ndo wagombea katika ngazi tofauti tofauti. Kuna madiwani, kuna wabunge, kuna rais katika hivyo vyama ambavyo tunawapeleka. Kwa hiyo wale ni wafanya maamuzi, mi kwangu wale ni taasisi. Kwa hiyo ninapofanya nao kazi, maana yake kwanza nawaaminisha kuhusu kitu ambacho nakifanya.
Sure.
Kwa sababu kwa either perception, kwa sababu kama unavyojua wengine wanaona singeli labda ni uhuni na nini. Kwa hiyo mtu akiona tumeiweza kuisogeza singeli karibia na mheshimiwa diwani, karibia na mheshimiwa mbunge, karibia na chama fulani, karibia na mheshimiwa rais mgombea, maana yake tunaiaminisha sasa. Umeelewa?
Sawa.
Kibiashara kwa makampuni labda mengine na taasisi nyingine ambazo zina mlengo tofauti, labda ni mlengo wa kiafya, umeelewa, mlengo wa kusaidia wakina mama, kijasiriamali, vitu kama hivyo.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa kwangu mimi ni fursa ya moja kwa moja ambayo hata haipingiki. Yaani hata ukiniamsha mimi usiku nitakwambia hii hapa ni opportunity.
Sawa sawa. Mzee wangu Ramo, fursa. Meneja Kandoro anasema fursa.
Yeah.
Unaibebaje hii na kwa kile alichokizungumza Meneja Kandoro na jinsi unavyoona tasnia yenyewe ya sanaa inavyokwenda na ukaribu huu wanaopata kuwa karibu na wagombea ambao baadaye pengine wakaja kuwa viongozi?
Yeah, ujue katika struggle kubwa ya mfanyabiashara yoyote ni wale walaji wake kumsikiliza au kupata fursa kusema he, tuelezee bidhaa yako. Ile ndo pambanio la kila mfanyabiashara.
Sure.
Kwa hiyo anaposema fursa ni kwamba kuna watu ambao either yale maeneo walikuwa wanamfahamu Nay wa Mitego peke yake, lakini akienda Mima naye anapata fursa kupitia Nay wa Mitego na ile jukwaa la siasa, naye akawa introduced.
Ndio.
Na hiyo ndo struggle kubwa ya kila mfanyabiashara. Sasa alivyosema fursa, sio tu fursa, pia ana expand soko. Ile fursa kuja jukwani haitoshi. Ku expand soko, kuna mwingine atafika pale atasikiliza siasa alafu atapenda na huyo alichokifanya. Kwa hiyo ina expand soko. Kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri.
Sawa. Lakini tunafahamu kwamba wasanii pamoja na kutumika hivi kwenye majukwaa yapo ya kampeni na vitu kama hivyo, wasanii wana changamoto nyingi sana. Nikianza na meneja Kandoro, labda mnapata nafasi za kuzungumza na wale wagombea, labda mnawaambia changamoto zenu na wanayapokea?
Je, historia yetu inatuambia, kwa sababu hawa viongozi wanaogombea ni wengine walikuwa ni viongozi nyuma kwenye serikali, na unavyojua wasanii na serikali wanafanya kazi kwa kusikilizana, si unajua. Na hichi kipindi cha kampeni ni kipindi ambacho kinahusu zaidi mgombea na sera zake.
Yeah.
So unanielewa? Sera ambazo sisi labda tunaweza tukaziona zina faida baada ya yeye kuingia madarakani na kuzitekeleza hizo ambazo anachokisema, si unajua. Lakini tunaposema kwamba inaweza ka influence, kwa maana ya kwamba sometimes mgombea anaweza, nakupa tu ile hali ya kawaida. Unajua inawezekana mgombea labda hana hata idea ya kuona namna ya kutatua changamoto za wasanii. Lakini labda kipindi hiki cha kampeni ambacho yeye hitaji lake kubwa ni kura za wananchi, akaona ngoja nimchukue Msaga Sumu kwa sababu nasikia labda ana nafasi kwenye jamii, nimtumie. Akimuona Msaga Sumu na nguvu yake na namna alivyomsaidia, inaweza pia ikamshawishi kuona kumbe huyu kuna namna ambavyo inahitaji nimsaidie pia. Umeelewa?
Sawa?
Kwa hiyo inaweza kasaidia kwa baadaye au kwa mtu ambaye alikuwa hana idea. Lakini ninachoamini sasa ni kwamba kwa sababu wasanii kushiriki kwenye kampeni au kwa uchaguzi, hii sio mara ya kwanza na sio mara ya kwanza Tanzania au duniani. Umeona, tokea nchi yetu haijapata uhuru, wasanii wazee wetu wamepigana sana kupitia sanaa kujaribu kuleta uhuru kwenye nchi hii.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii kushiriki kwenye siasa ama kwenye shughuli za kisiasa sio mara ya kwanza.
Yeah.
Tokea hatuna uhuru tukaja na chama kimoja, tukaja na vyama vingi, wote kwenye hivyo vipindi wameshiriki.
Ndio.
Kwa hiyo ushiriki huu, kitu ambacho kinabadilika ni muda, teknolojia na aina ya wasanii na muziki na mitazamo ya kibiashara. Umeelewa? Lakini ushiriki wao upo. Kwa nyingine sera zipo na zinaendelea kutungwa kutokana na ushiriki wa wasanii na namna ambavyo wanazisemea, kwa sababu changamoto pia zinatofautiana na muda.
Yeah.
Unajua miaka ya 60 changamoto zao na sasa hivi ni vitu vili tofauti, kwa sababu hata muziki labda wetu ambao wa Bongo Flava uliopo sasa hivi haukuwepo miaka hiyo.
Tofauti. Sawa.
Umeona, hata mfumo wa uimbaji sasa hivi ni msanii labda na DJ tu peke yake, lakini zamani ilikuwa basically ni band. Kwa bendi na yani kuna changamoto, kila msanii ana changamoto zake, lakini naamini ushiriki wa wasanii kwenye uchaguzi wa namna hii ama kwenye kampeni unasaidia sana kutengeneza sera na kuwasikiliza changamoto zao, kwa sababu kwanza tunatengeneza partnership Na mara nyingi mimi sisemagi tunatumiwa. Unajua si tunatumiana.
Mm.
Umeona sisi ni washirika. Umeelewa? Yaani sisi na wanasiasa sasa hivi ni washirika.
Yeah. Mm.
Tunatumiana kila mtu katika engo yake. Umeelewa? Kwa hiyo win-win situation.
Yep.
Umeona? Kusema tunatumiwa maana yake wewe either unaonewa au unatumiwa kutoka kuliko yani hamkubaliani, either anakutumia tu kwa sababu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ni washirika ambao tunasikilizana, tunaambiana, na pia tunaposhiriki kwenye hizi kampeni tunapata wakati mzuri sana kuongea na mgombea.
Yeah.
Kwa sababu ndo wakati ambao yeye sikio lake anasikiliza zaidi kuliko labda akiwa na majukumu mengine ya
Mm.
Kabisa.
kiserikali.
Ni kweli.
Kwa ndo wakati huo pia sisi tunamwambia bwana, unaona wasanii hawana hiki, hawana hiki, wanahitaji hiki, wanahitaji hiki.
Mm.
Kwa hiyo jukumu ya yeye sasa kuweza kulichukua, lakini tunapata nafasi nzuri sana.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Tofauti na kipindi kingine chochote.
Sawa sawa.
Yeah.
Ramo, umemsikia pia meneja Kandoro anachokizungumza hapa?
Naam. Namsikiliza, namsikia.
Yeah. Labda unavyodhani wewe, maana najua wewe ni mtaalam sana wa kuzigundua fursa, jinsi ya kuzisababisha mpaka zikawa. Hii nafasi ambayo wasanii wanapata kuzungumza na wagombea pamoja na kwamba wanawapa sera zao, labda unadhani kuna haja sasa ya kung'ang'ania sera zao zikawa zinatamkwa hadharani kama walivyokuwa zinavyotamkwa sera zingine, maybe tutafanya hiki, tutafanya hiki, labda sasa tuwazungumzie na wasanii kwamba na wasanii pia iwe hivi. Unatazamaje hilo hapo?
Unajua hata Mheshimiwa Rais alisema katika watu ambao walikuwa wanaangaliwa juu juu alafu wamechangia pato kubwa sana la nchi mpaka kufika uchumi wa kati ni wasanii.
Mm. Mm. Yeah.
Nadhani alizungumza Mheshimiwa Rais.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hivyo ilitakiwa sasa hivi aidha, kwa sababu kiongozi hawezi kusaidia msanii mmoja mmoja.
Kweli.
Kama akina Abbas wao wana nafasi kubwa kwa sababu Abbas nyuma yake kuna wasanii kama wanne watano.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza kawa katika wasanii watano mwakilishi ambaye ndio yeye.
Mmoja.
Kwa hiyo ingetaka sasa hivi ama kitu ambacho labda wanasiasa kipindi cha kampeni wangefanya ni kutengeneza coordination nzuri zaidi kuliko iliyokuwa awali ya baina ya watu wawakilishi wa wasanii kama kina Abbas na yani kutengeneza coordination nayo Masudi, kumradhi.
Yeah. Mm. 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 Huyu ni Masudi huyu. Yeah. Najua lile neno Kandoro limekuchanganya.
Yeah.
Sawa sawa, yeah.
Kwa hivyo ingetakiwa itengenezwe coordination sasa hivi ambayo inaweza kutengeneza ubora kutoka pale ilipokuwa, kwa sababu kama tumeweza, wasanii wameweza kuchangia ukuaji wa nchi mpaka imefika uchumi wa kati, ina maana kuna makubwa yanaweza kufanyika.
Mm. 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 Sawa.
Na pia kupitia mtu kama Masudi ametengeneza vijana ambao wanafanya vitu ambavyo viongozi kwenye kipindi hichi cha kampeni wanastaajabu, kwa sababu kama Msagasumu mpaka Mheshimiwa Rais alinyanyuka, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Au na karibu hali kwa hiyo ina maana kitu kama la huyu kijana ana influence, kumbe ana impact sana kwenye kampeni zangu.
Yeah.
Ina maana na ile ni jitihada kubwa iliyofanyika na kina Masudi kuiandaa, kumtengeneza, kumbadilisha mtazamo, kumweka kijana akae kama.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ingetakiwa sasa hivi hawa wanasiasa wangefocus kwenye kuboresha muunganiko mzuri, coordination nzuri kati ya hawa wawakilishi kina Masudi na wengine na wengine, ambapo kama ikitokea kuhitajika tena kwa wasanii kwenye kampeni labda za kuchochea uchumi, kuacha tu siasa, kuna kampeni nyingi zitakuja wakati ujao.
Mm. Mm. Kama charity na vitu kama hivyo.
Yani ingetakiwa itengenezwe coordination ambayo ingeweza kuwanufaisha sasa directly, kwa sababu sasa hivi unajua Masudi ananufaika indirect na wasanii wake wananufaika indirect.
Mm. Mm. Sio direct.
Sio direct.
Okay.
Kuna win-win situation, lakini win ya msanii iko indirect.
Yeah.
Win ya mwanasiasa anapata kura zake, anaingia ofisini.
All right.
Hii hapa ni sijaizungumza kwa ubaya.
Eh.
Indirect ya msanii impact yake haitokei sasa hivi. Inabidi tena arudi aanze kuunda vitu vipya, akamwambia ni mimi nilisema juzi kitu fulani.
Mm. Okay.
Hauwezi ukaenda kwenye nyimbo uliimba kwenye kampeni ukaitengenezea record, ukaifabricate, ukaanza kuiweka sokoni, huwezi. Kwa hiyo inabidi urudi tena uandae kitu kingine ukipeleke.
Okay, sawa sawa.
Sasa hapo sokoni ukiingia na bidhaa mpya inakuwa ni approach mpya, effort mpya, investment mpya.
Mm. Sasa. Sure.
Kwa hiyo manufaa ya msanii yanakuwa indirect kwa wakati huu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inahitajika sasa tutengeneze ambayo ile ni win-win situation, lakini tupate direct.
Yes, direct. Yeah.
Unaitazamaje hivyo manager? Maana sasa hiyo ni kama ushauri tunapewa sasa. Pamoja na kwamba kuna connection hii hapa ambayo wasanii na wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini sawa isiwepo kama anavyosema mwenyewe kwamba inakuwa indirect, kwa maana leo hii ukiimba wimbo kumsifia labda mgombea B, ukasifiwa kwenye jukwaa ukaonekana unajua kuimba, manake sio wimbo uliomsifia mgombea B ndio utakaoenda kuuza kwenye album yako. Unahitaji kurudi kutengeneza upya sasa. Sasa hii mifumo ya kutengeneza upya na kupata washabiki wapya kupitia mgongo wa kile nilichokifanya kwenye kampeni, tunafanyaje hapa? Meneja, unalichukuliaje hili hapa na mtazamo wako ukoje?
Na hapo ndo kama alivyosema Shams, kwa maana kwamba Tunachozungumza ni hiyo proper coordination.
Yeah.
Umeelewa? Kwa maana kwamba sasa hivi inawezekana tuko kwenye win-win situation ambayo sisi tunapata indirect, si ndio?
Yeah.
Tunachohitaji, serikali haiwezi kumsaidia msaga sumu kama msaga sumu.
Yeah.
Ikitokea hiyo msaada wa moja kwa moja ni mara chache sana. Yaani umeelewa? Lakini serikali inatengeneza miundombinu ambayo ndo inaweza kasaidia industry kama industry.
Tena iwe zari kweli kweli. Yeah.
Maana kwa hiyo mtu mmoja mmoja au wasanii mmoja mmoja wanajaribu tu kutoa mawazo machache machache kwa ajili ya kuunda hiyo industry vizuri. Kwa hiyo ambapo hapo kwenye industry tunahitaji policy nzuri, maana tunahitaji mikakati mizuri endelevu, kwa sababu katika miaka 5 katika taratibu zetu za nchi tunafanya uchaguzi mara moja tu. Kwa hiyo sio kipindi chote tutakuwa kwenye uchaguzi.
Sure.
Hii miaka hii, na ni kipindi kifupi sana, ni miezi miwili tunajua. Kwa hiyo maana yake kuna miaka 4 na miezi 10.
Yeah.
Si umeelewa, ambao hatuna uchaguzi, hatuna nini, tuna maisha tu
Kuna maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
ya kawaida ambayo sasa kimsingi tuna deal na vitu vya kawaida vya kiuchumi zaidi, umeelewa, vya kijamii zaidi. Hiyo political ipo kwa sababu siasa ipo katika maendeleo ya kila siku na maisha ya kila siku.
Ndio.
Lakini kumbuka kuna miaka 4 na hiyo miezi 10 ambayo sasa tunahitaji sasa ni tunafanyaje kwenye miaka 4 na miezi 10.
Ndio.
Miezi miwili ile tulikuwa kwenye shughuli maalum ambayo sasa ndio imetuweka hapa. Kwa hiyo tunahitaji sera, tunahitaji miundombinu mizuri ya kuhakikisha sasa wasanii wanaweza kuwa sasa ni watu ambao na wenyewe wanakuwa ni entity moja moja ambazo zinaisaidia serikali pia kuingiza kipato, lakini kutambulika pia.
Sawa sawa. Okay, tukiangalia kwenye swala zima la wagombea wenyewe, kuna baadhi ya wagombea wengine ni wasanii. Mbali ya hao wengine kuongezeka pia kwenye bunge lililopita, kwa mfano nachukulia kwenye ubunge, tumewahi kuwa na wabunge ambao ni wasanii wa sanaa mbalimbali. Unadhani kuwepo kwa wabunge ambao wanatokea kwenye nyanja hizi za sanaa na labda wakaongezeka maybe wengine, kunaweza kusaidia sasa matatizo ya wasanii yakawa yanapata utatuzi wa haraka kwa sababu wana wawakilishi wao bungeni?
Yeah, in one way inawezekana, in another way pia inaweza isiwezekana, kwa sababu hiyo ni transformation.
Yeah.
Unajua mbunge aliyekuwa msanii akienda kuwa mbunge, ile ni another line ya biashara.
Sure.
Yaani ni line nyingine kabisa. Kwa hiyo maana yake ni maombi yetu na willingness yake yeye kutambua background yake, akaendelea kuibeba na kuitetea.
Okay.
Kwa sababu sio kweli lazima kwamba mbunge yote atakuwa msanii basi ndo ataitetea sanaa.
Okay.
Kumbuka kama ni mbunge wa eneo fulani anaenda kutatua shida za watu wa eneo fulani. Si unanielewa? Sio shida za wasanii, hajachaguliwa na wasanii unajua.
Sio
Si unanielewa?
sawa.
Amechaguliwa na wananchi wengine, wakulima, wafanyabiashara, umeelewa?
Yeah.
Umeelewa, wavuvi. Kwa hiyo maana yake sisi hope yetu ama tumaini letu ni kwamba kwa sababu ya kihistoria, background yake, labda anaweza akafikiria, na inategemea pia na nafasi atayopata akiwa akipata nafasi ya kuunda hiyo serikali, kwa sababu kama atapewa hiyo sekta ambayo specific inasaidia sanaa, hapo tunaweza kusema okay, sasa at least anaweza akatumia experience yake na network yake ya kuwajua watu na shida zao za kisanaa lakini kama atabaki kama mgombea na mwanasiasa au kiongozi wa siasa, basi anaendelea kufanya siasa kama kawaida, kwa sababu sanaa ni pati ndogo pia katika uongozi kama uongozi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ni kundi fulani tu.
Yeah.
Umeelewa? Kuna makundi mengi sasa nchi hii, umeona, ambayo yote yana mahitaji tofauti tofauti.
Ja sasa.
Ndio maana tunachoomba sisi, kwa sababu tayari tumeonesha sanaa inaweza ka contribute kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa na ndio imetufikisha kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo basi tunaomba viongozi waone kwamba hii waipe kipaumbele sasa, kwamba katika kundi ndio tuna makundi mengi, lakini hili kundi limeshaonekana kumbe linaweza likatupa uhai wa nchi yetu kiuchumi.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Sure.
Na hapa tunasema hivyo wakati bado hatuna miundombinu ambayo inatuwezesha kiukweli kufanya vitu kwa ukubwa zaidi. Unaona sisi tukifanya ma video tunapata changamoto nyingi, unaenda ma location mnanyimwa, hamtambuliki katika level hiyo, umeelewa? Kwa sababu mpaka leo ujue sanaa yetu pamoja na utambuzi huu wa viongozi na serikali bado haijawa ile 100% formal.
Yeah.
Yaani kuwa kama kazi rasmi kwa 100%.
Kwamba inatambulika ni moja kati ya kitu ambacho kina
Yaani ni moja, yani bado hiyo ndo struggle ambayo tuna na serikali siku zote inafanya kazi na watu ambao wako formal.
Wako formal.
Umeona?
Wakati ndio huu, lakini sasa tunakutana na wagombea ndo.
Sasa ndo tunakutana na wagombea. Ndio maana moja ya malengo yetu ama ya vitu ambavyo tunavisisitiza ni kwamba tufike sehemu tuformalize hii kitu.
Iwe rasmi.
Yeah.
Ikiwa rasmi kama hivi tu imekuwa iko semi formal, imesaidia kutufikisha kwenye uchumi wa kati.
Mm.
What if tutaifanya ikawa formal?
Formal.
Sasa.
Inawezekana ikawa namba 1, unajua.
Mm.
Unaelewa? Kama hii imekuwa namba 3 wakati inajitafuta tafuta, what if nyie mtaiwekea mazingira mazuri?
Nakuelewa vizuri. Mm. Mm.
Maana yake inaweza kuwa namba 1 kwa miaka hii inayokuja na ikatupeleka katika uchumi mwingine ambao wa level nyingine kabisa.
Yeah. Nani, Ramo, labda unadhani nini tufanye labda pengine, kwa sababu jamaa anasema tungeweza sasa kuifanya hii ikawa fomo, sawa?
Formal.
Unadhani nini kinaweza kikafanyika ili kuhakikisha hii kitu ikaja kweli tukaweza, yani mpaka tufikie kwenye hatua ya kusema sasa hii sasa hivi hii kweli ni fomo?
Ni formal.
Unadhani nini kifanyike?
Mimi sentence yangu ile ya mwanzo nilikuwa nasema akiwa kama alivyosema Masudi, akiwa msanii akawa kiongozi, ina maana usanii umekuwa ni part time job, uongozi umekuwa ni full time job, kwa sababu kila siku uko ofisini, anapewa claim, ripoti, taratibu, matatizo ya wananchi wake, lazima apambane na ile
Mm. Mm. Okay. Sure. Mm.
Yeah.
kazi. Kwa hiyo yuko full time kwenye ile kazi, huku ile struggle kaisahau.
Ah.
Ndio maana sasa hivi mtu sahihi ambaye anaweza akasaidia hili jambo ni hawa kina Masudi. Hawa ndio wako kwenye kikaango.
Ah, mameneja.
Yes.
Okay.
Ndio wanawakilisha wale wasanii. Ujue msanii ambaye hana management nzuri ni rahisi kufeli. Sio rahisi kufeli, ni 100% kufeli.
Kabisa.
Ukisema rahisi inaweza kawa ni
Yeah.
Ina walakini.
100% kufeli. Kwa sababu ujue vijana wengi ambao wanainuka kwenye usanii ni kipaji ambacho hakiko controlled.
Mm.
Wanasema ni Pandora box. Ukifunga Pandora box hivi vitu vinaharibika, lazima iwe controlled.
Mm.
Sasa msanii akiwa na kipaji kikubwa, kwanza ataona mimi ni kila kitu.
Mm.
Time management hakuna, money discipline hakuna, work discipline hakuna, ile momentum.
Mm.
Kwa hiyo lazima hawa ndo wanahangaika na ule msanii kuwa vile alivyoenda kwenye kampeni sasa hivi wanavyomuona moto.
Sure.
Kwa hivyo mtu ambaye sasa hivi viongozi wangetakiwa wapambane naye, kumsikiliza kwa makini, ni hawa kina Masudi, ma managers na wawakilishi wa wasanii. Hawa ndo watasema infrastructure tunazozitaka ni 1 2 3. Mimi ukiniuliza hivi tufanyeje iwe formal, sina, nitaiongopea jamii.
Sasa.
Huyu ndo anaweza kusema nifanyeje iwe formal.
Bwana meneja. Haya sasa.
Yeah.
Wewe unadhani ni zipi ambazo njia tunaweza tukapita tukaifanya ikawa formal, kwa sababu umekuwa unaishi kwenye field. Lakini pia unadhani ni changamoto zipi ambazo zinawakabili pengine kwa sasa hivi hawa wanasiasa ambao wanatumia wasanii kwenye majukwaa yao? Though umesema sio kutumia ile, sina sasa hapa sina maana ya kutumiwa kwamba anapata upande mmoja.
Kushirikiana nao, wanashirikiana nao.
Kushirikiana nao sawa, kwamba wanaweza wakafanya kuhakikisha hivi vitu tunakwenda vikaa kwenye njia ambayo iko sahihi, kwamba tuna assume kwamba hii sasa imekuwa formal.
Sasa ujue ufomu katika ujue uongozi au kuinfluence sera sio jambo la mtu mmoja peke yake.
Mm. Sure.
Umeona, ndio maana ukirudi tuna matatizo mengi, ndio maana mimi sipendagi kuongea sana matatizo, wao napenda kuongea sana solution. Unajua matatizo, yani sisi watu wa Kiafrika tumezaliwa hivyo. Tuna matatizo every day. Kwa hiyo tunajaribu kuongea solution.
Yeah.
Solution ni kwamba sisi wasanii pia tumetoka, kuna vyama vya wasanii. Unajua serikali inafanya kazi na board.
Mm.
Umeona? Haifanyi kazi na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Tunacho ili tuweze kuwa formal bodi zetu. Umeelewa? Bodi zetu, kwa maana chama cha wasanii wa Bongo Flava.
Mm.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Maana yake ama TUMA, maana yake ndio chama chetu.
Yeah.
TUMA labda nakupa mfano.
Yeah.
TUMA wanatakiwa wawe very effective. Sio, umeelewa? The same to watu wa filamu. Yaani zile bodi zenyewe zinaongea kwa sababu chini ya bodi kuna group kubwa.
Mm. Mm.
Hatuwezi kusikiliza kila msanii akae hapa aseme anatakaje hii industry iwe. Umeelewa?
Ndio.
Ila kwa sababu mawazo yanakusanywa kwa utaratibu, yanapelekwa katika maeneo husika. Na tuna viongozi wetu ambao kimsingi kwenye hapa sijawaona sana.
Mm.
Unajua sijawaona katika picha hiyo.
Mm.
Na sijaona pia wakizisema hizo katika nguvu hiyo, umeelewa?
Mm.
Ila wao ndo walikuwa wanaweza kuyabeba mawazo kwa kupitia sisi. Sababu sisi tuko field muda wote.
Ndio. Mm.
Umeona? Ila wao tumewapa majukumu ya kutuelezea sisi vitu ambavyo situation zetu zikoje
Yeah, situation za huko.
Yeah.
katika level hiyo. Kwa sababu hatuwezi kumtafuta waziri ukaambia wasanii wote wa Singeli wamuita waziri hapo Sinza wanataka waongee naye, haiwezekani.
Haiwezekani.
Umeona? Ila kuna kiongozi mwakilishi anaweza akaliwasilisha hilo katika hali fulani ya kiuelewa zaidi.
Mm. Yeah.
Kwa mimi nadhani ili iwe formal ni hizi wing zetu, haya mabawa yetu ambayo tunatumia vyama na vitu kama hivyo. Kwa sababu naamini kila sanaa ina vyama vyake, cha Mudata wana chama chao, cha dansi, mpaka ma DJ wana chama chao.
Mm. Yes.
Hizo hao wote ni key player katika sanaa.
Mm.
Hao ndio wanatakiwa wakae, alafu waje na common goals.
Sawa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Hiyo common goal ndio itasikiliza, kwa sababu hata kiongozi akijua Wamekuja wa viongozi wa vyama vyote vya wanamuziki au wanasanaa, tension yake itakuwa kubwa zaidi.
Mm. Okay.
Tofauti akiwa meneja Msagasumu yupo hapa anataka kuongea na wewe, anataka kujaribu kusema kitu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba sisi wenyewe pia tuna kazi ya kufanya. Yaani ukiacha kwamba tunataka viongozi watufanyie vitu, sisi kama wanasanaa, wadau, tuna kazi kubwa ya kufanya kujitengeneza, tujue tunataka nini pia.
Mm.
Kwa sababu tunataka vingi, lakini kuvikusanya na kuviweka katika vipaumbele ili communicate na viongozi wetu, tuambie tunataka hiki.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukiangalia kwenye swala ambalo tukitazama katika mkusanyiko wa wasanii katika shughuli moja, maybe kuna tamasha ambayo inaweza likawa ni mara moja ndani ya miezi kadhaa. Kipindi hiki au labda iwe tour, kuna tamasha ambayo linafanywa kama tour, labda linazunguka mikoani na vitu kama hivyo. Kwa kipindi hiki cha kampeni imekuwa ni rahisi sana kwa wasanii pengine na hata hawa wagombea ambao bado wanakuja kuwa viongozi wetu kukutana kwa pamoja. Unadhani hii kukutana katika kipindi hiki tu cha kampeni wanasiasa na wasanii ni sawa au hii haiko sawa? Pengine kuwe na utaratibu wa kukutana mara kwa mara, sio tu katika kipindi cha kampeni.
Yeah. Na mimi kuna kikao moja tukifanya sana na baadhi ya viongozi walituita wakati tunakaribia kuanza kampeni kama wiki mbili.
Mm.
Nilijaribu kutoa wazo langu.
Mm.
Nikaambia sitaki kuwafikiria kwa mabaya. Umeelewa? Ila unapomuita mtu wakati una hitaji lako fulani umelificha nyuma, alafu unamwambia nimekuita nikusikilize, inaweza kumfanya mtu asiamini kama unataka kumsikiliza kweli.
Mm. Mm.
Yeah.
Maanake time yako, timing, time ina matter sana.
Mm.
Muda gani, wakati gani unamuita mtu kumwambia jambo fulani. Umeelewa?
Yep.
Tungeitana miaka miwili nyuma, tusingekuwa na perception kwamba wewe unataka nini kwetu.
Yeah.
Mm.
Umeona? Kuondoa doubt actually. Unajua unamuita mtu kwenye kikao, kwa mfano wewe unataka kuniita, bwana Kandole njoo mara moja, kumbe unataka kuniomba hela, lakini mimi nimekumiss stuff, baadaye unaambia bro, lakini kama una 500 hapa una buku, mimi sitaangalia ulichonitia.
Yeah. Yeah. Eh.
Nitajua basically huyu jamaa aliniita mimi kwa sababu alikuwa na kitu anataka kwangu kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo utaratibu, ndio maana ili tuweze kwenda lazima tuwe tuna utaratibu ambao uko well defined.
Mm.
Umeona kwamba sisi labda tunaitana kila baada ya miezi mitatu. Kwa kila baada ya miezi mitatu tunaitana, tunaongea kuhusu changamoto, nini tufanye.
Mm.
Hiyo hata tukikutana ndani ya uchaguzi, yani ingekuwa hata kipindi hiki tuna kikao katikati ya kampeni, hakuna mtu angesema huyu jamaa anataka kura kwetu.
Yeah.
Ni boreshe kitu pale. Mwanzo uliposema hawa wasikilizwe, sasa ndio sikuisema vizuri, amenisaidia.
Sawa. Mm.
Zile bodi ziwasikilize hawa. Zile bodi zinafanya maamuzi ambayo hazijui kwenye field kuna issue gani.
Yeah. Sure.
Ndio maana unakuta hawa na bodi zina tofauti. Kwa hiyo kiongozi ambaye kwenye kampeni sasa hivi baadaye akiingia nimsikilize nani?
Mm.
Nyinyi mtajua wenyewe, anaendelea mambo mengine. Tunaona haja ametupuuza.
Mm. Kwa sababu huyu analeta hiki, huyu analeta hiki.
Yes.
Yeah.
Huyu kwenye field anasema ni hiki. Kwenye bodi anasema ni hiki. Kwa hivyo ilitakiwa bodi ziwasikilize hawa zaidi.
Yeah. Oh.
Kina Masudi wasikilize kwa sababu bodi inaenda kulingana na hawa.
Mm.
Mfumo unaotengenezwa ambao unaambatana na bodi inasikiliza kila mtu, inamsikiliza Masud, inamsikiliza B, C, D, wote inawasikiliza.
Sure. Mm.
Kwa hiyo ilitakiwa iangalie, ianalyze key issues hapa ni nini.
Mm.
Alafu zile zitengeneze infrastructure, waipeleke kwa kiongozi ambaye anampiga kampeni sasa hivi.
Mm. Sawa sawa.
Na referral zipo, ukimwambia kiongozi kwamba unamkumbuka yule kijana alifanya hichi na hichi, unakumbuka hii foot, unakumbuka hii video hii? Ah, huyu namkumbuka, alinyanyua hata mimi kwenye stage.
Mm.
Huyu kijana ilitumika gharama, tulibidi tutengeneze informal education kumnyanyua huyu.
Mm.
Tulitumia kitu fulani na tulitumia kitu fulani, tukamfanya akawa vile mpaka akakuletea ile influence ya watu.
Yeah.
Okay, sasa hivi vitu tulitoa mifukoni, hatujua funded.
Yep.
Anasema okay, I'll consider it. Lakini sasa huyu kwenye bodi anachokisema huku ni impractical.
Mm.
Alafu na yeye kiongozi alichokiona kwa Masudi na vijana anaona hebu acheni kwanza tushiriki na mambo mengine.
Na kikubwa cha kuongezea ni kwamba kama anavyosema MC kwamba ni kwamba lazima tusikilize. Kwa sababu gani? Nadhani kuna wakati tunafanya majukumu ambayo viongozi wetu ndio wanatakiwa kuyafanya, hasa kwa mfano ya malezi.
Mm. Yeah.
Unajua sisi tunalea vijana, unajua kwa aidha kwa kutegemea jambo ambalo aidha linaweza katokea ama lisitokee.
Okay.
Sasa sisi ni binadamu pia, tuna muda wetu na tuna mahitaji yetu, ila serikali ama viongozi wanafanya kazi katika Katika hali ya kitaasisi zaidi.
Mm. Sure.
So umeelewa? Kwa mimi kwa mfano mtu kama Baba Mima, mimi nimemlea from scratch, yani nimemtoa tu mtaani, nimekaa naye almost 3 years.
Yeah.
Right now ndo anaweza akaenda sehemu akapata 100,000, 200,000, lakini nimekaa naye 3 years unajua.
Yep.
So kwanza ningekuwa napata support, asingekuwa Mima peke yake.
Yeah.
Tungeweza kusaidia vijana wengi kwa muda huu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni Kandoro peke yake, labda ni Shams peke yake, ni Twali peke yake, Twali anaangalia ni resources zake na nafasi yake na nini. Ila serikali inaweza kufanya kitu kwa upana zaidi.
Sure.
Umeelewa? Kuwa labda na hizo taasisi za kulea watoto kama vile hizo vituo ambacho kama ninacho mimi cha kulea watoto wa mitaani ambacho basically wenye vipaji, sio kulea yatima, no, wenye vipaji.
Yeah. Yeah. Uswazi Born Talent.
Yeah, of course wale wote wenye vipaji mimi naona nyumba yao ndio hiyo. Lakini serikali sasa wanaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Uzuri wa serikali ndio huo.
Yeah.
Maana kwamba jambo dogo wao wanaweza kwa magnify likawa kubwa
Yeah.
Na likawezekana.
kuliko kumsaidia mtu mmoja. Wao wanaweza kaadi sifuri hapa hata 10 ukawasaidia watu 10,000, na hiyo impact ndio kubwa.
Yeah.
Kwa mfano leo tulikuwa tunategemea tuwe na kina Mima kama 1,000 labda, let's say.
Yep. Yep.
Sasa tungekuwa nao leo, maana yake tumeokoa watu wangapi mtaani na tunachangia, tuna impact gani kwenye mashughuli zao kwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo anachozungumza.
Sawa. Tukiviangalia vyama vyenye vya siasa, labda mnadhani kuna umuhimu sasa, labda nikianza na Ramo, kuna umuhimu mbali na hizi kampeni kupita na uchaguzi ukaisha, kuna umuhimu wa kutengeneza labda kama wanahitaji, tunafahamu vyama waga vinafanyaga mikutano yao sometimes, labda kukutana na wadau au labda kukutana na mashirika mbalimbali. Kuna umuhimu pia wa kuzitumia hizi njia tulizopita kwenye kampeni kama kuzirudia kwenye kampeni zingine zinazoendelea nje na siasa. Nikianza na Ramo.
Kwanza ujue wao wana siasa, kitu wanachokipata sasa hivi hawajainvest kabisa. Yaani ni kama wamepata yani wameweka mbegu moja wakavuna gunia 6, kwa sababu hawezi kuamini. Ujue msanii mmoja anayetengenezwa Mima ana influence ya watu 200,000 400,000 wanamsikiliza akifanya hivi na wanafanya hivi. Ile ni kitu kikubwa sana. Na yeye mwanasiasa yote ambaye anafanya kampeni sasa hivi ilitakiwa aone ile pale kama ni effort kubwa iliyofanywa chini ya meza, sikuiona. So ilitakiwa sometimes na wao wa take some time ku consider kwamba hivi mnawakuzaje hawa mpaka wanakuwa hivi. They are so couraged, wana confidence. How ile ilitakiwa wao kwanza wanasiasa kama wanasiasa waanze kuimulika mapema kabisa. Haiwezekani kijana anatoka mtaani, hana degree, hana bachelor, hana chochote. Halafu anakuja anatengeneza Watanzania milioni 1, milioni 2 wanamsikiliza. Kwa hiyo ilitakiwa wao wanasiasa kwanza washtuke, waone hichi kuna kitu. Kwa sababu huwezi kusema tusikilize zile bodi. Hapana. Sometimes unajua huwezi kuona unamtuma tu mfanyakazi. Wameipanda yeye, wamepalilia sawa. Sasa hivi ni mwaga maji, sawa, haina shida. Hapana, sometimes unabidi uende kwenye field kabisa. Ndo mnapandaje, ndo mnamwagaje. Kwa hiyo ilibidi na sasa hivi vyama vya siasa vyenyewe kama vyenyewe, kwa sababu chama cha siasa kama nilivyosema ni taasisi zile zinajiweza kifedha, kila kitu. Kwa hiyo ilitakiwa vile vyenyewe kama vyenyewe vianze kutoa shukrani. Kama Masudi ametoa vijana 4 wamefanyia kampeni chama fulani cha siasa. Kile chama sasa hivi kilitakiwa kitoe shukrani kwa kuja kuomba nini mnakwama, tuchangie nini.
Sasa mzangu.
Yeah. Na kwenye pia kwenye jicho jingine kwa kuongezea hapo ni kwamba kama wanasiasa wameona nafasi ya wasanii katika kusaidia shughuli zao ziende kwa kutumia influence yao, tukichukua picha hiyo hiyo kama bidhaa, maana yake Msagasumu huyo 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 kiongozi alikuwa anaweza kumsemea kitu kwa taasisi fulani yenye bidhaa ama huduma fulani, kwamba maana huyu ana watu 300,000 mtaani. Ukichukua bidhaa yako ama huduma yako bila kujali hiyo taasisi ni ya local au international, kwa nafasi yake, unajua hawa tunawapa nafasi.
Yeah.
Nafasi, unapata nafasi ya kusikilizwa, ni viongozi wanasikilizwa na watu wana network, ndio. Wao jukumu lao jingine ni kutuuza sisi pia. Kwa sababu sisi hapa tumewaaminisha from the scratch. Umeona? Yaani tu kwamba sisi tuna watu na mmewaona na wamesaidia. Hawa watu tunao, sio kwamba tunao kipindi hichi tu cha uchaguzi au cha kampeni. Hawa watu tunaishi nao sisi. Kwa kama tunaishi nao, tuleteni huduma ambazo ni biashara pase sasa. Tupenyezeni sisi kwamba Msagasumu tunamwatachi na product fulani, ana watu fulani, sasa hapo ndo atatengeneza maisha yake kwa ukubwa huo. Sio, unanielewa?
Nakuelewa?
Kwa simple concept hiyo kwamba tulikutumia kwa kujua una watu na umetuonyesha kweli una watu.
Kwa hiyo yeye sasa arudi kuwa sasa ni moja ya marketer katika wasanii.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa katika marketing team na wenyewe wawe waongeze mawazo yao na nguvu yao. Sababu naamini leo labda tunamchagua diwani, tunamchagua mbunge, tunamchagua rais. Hizo ni nafasi kubwa sana za kiuongozi katika nchi. Hawa ni watu ambao akimwambia mtu fulani kwamba huyu anaweza akaichukua hii product na ikawa pale, kwa sababu tayari na evidence naye, ni rahisi kuliko Kandoro ambaye anahangaika na huyo msanii field.
Yeah. Ni kweli, kweli.
Kwa mimi ombi langu ama picha yangu kubwa nayoiona, nafasi zao sasa hivi inaweza kazi kawa finyu kwa sababu hawajui nini kitatokea, lakini endapo tumefanikisha, kesho wamekuwa ni viongozi, wamepewa dhamana, watuuze.
Sasa.
Umeelewa? Waingie kwenye timu yetu ya mauzo. Umeelewa?
Ndio? Yeah.
Yaani wawe part and parcel ya mauzo. So na pia sometimes tukihitaji recommendations fulani fulani watusaidie. Umeelewa? Labda Msaga Sumu anatakiwa kwenda Mozambiki, lakini mtu anakwambia bwana, nitamwamini vipi huyu mimi?
Ndio.
Lakini kuna tulipiga kampeni kwa mbunge X, mbunge Y ambaye labda leo ni waziri au ni nani. Yeye aseme okay, aje hapa nimwandikie hata barua kwamba bwana mimi namtambua huyu jamaa.
Yeah.
Usio na mashaka naye, na mimi pia maanake act kama guarantor whatever, but lakini ni mtu ambaye anaweza anadhamini vitu vidogo vidogo ambao baadaye ni vigumu. Unajua baadaye ukishaishi hili jambo baadaye tuna struggle.
Ndio.
Sana.
Maana hata kwenye hizi kampuni ambazo zinazalisha bidhaa ama huduma, sometimes wanaweza kuwa tunataka tu barua kutoka somewhere ya kuonyesha huyu jamaa labda hata kazi, kwamba tunataka tuonyeshe kwamba kweli Msaga Sumu alishiriki kwenye kazi X and Y, tuthibitishie.
Yeah.
Mimi kama mimi naweza nikaleta tu picha, lakini nakwambia no, mimi nahitaji kitu ambacho umeelewa.
Neno.
Yeah.
Kwa maana yake wana majukumu makubwa ya kutusaidia sana tena kwa baadaye kuliko sasa hivi. Na kama alivyosema Ramo kwamba sasa hivi labda tunapata indirect zaidi, si ndio? Basi direct yetu hiyo ndio hiyo.
Hiyo ndio ile pale. Na hizo ndo direct ndo ambazo
Na hizo ndio direct.
Kwamba sio indirect tena kama ulikuwa unazungumzia ile mwanzo.
hiyo ndo direct. Kwa sababu unajua kiongozi wa au chama fulani cha siasa kinaweza ka coordinate na taasisi, kampuni au shirika lolote.
Mm. Mm.
Likamwambia hivi, sisi tuna watu wanaweza kufanya hiyo shughuli, unaje kwenda kuchukua nchi jirani au mtu fulani, mchukue fulani na fulani na fulani.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa anapata naye direct nani profit yake. Wewe umeshapata, umeshapewa office, unafanya majukumu yako.
Okay.
Na yeye direct yake ni ile. Ukimkuta yule kijana alifanya jukwaani akafanya shughuli yake kwenye jukwaa lako. Unajua pale mtoe msanii. The key topic sio msanii, ni mwanasiasa. Hebu mtoe msanii sasa, mwambie mwanasiasa zungumza kuanzia ulivyofika mpaka unaondoka.
Ndio. Mpaka mwisho. Sasa.
Alafu ukimaliza anaondoka. Mimi nikienda kwenye jukwaa langu sikuhitaji. Naimbaga mpaka ninapoanza mpaka ninapoondoka. Na wewe fanya hivyo hivyo. Kuna shughuli pale.
Sasa.
Kwa hiyo wasanii na impact kubwa sana.
Okay. Ngoja tuangalie pia wadau kwenye mitandao ya kijamii wanasema nini. Kuna mtu anasema yeye anaitwa Marco Embassy wakagongwa Kahama, anasema hapana, wasanii wanaotumika kwenye kampeni hata wao hawajatambua umuhimu wao, kwani hakuna hata chama kimoja kinachoelewa masuala ya wasanii. Inawezekana ukaenda kufanya kitu ambacho haukitambui umuhimu wake, au na kuna ile tafsiri ambayo watu wanaamini wasanii wakiingia kwenye kampeni wanakwenda kutafuta pesa tu, maisha yaende.
Sasa ujue mimi kwa mfano najizungumzia mimi.
Mm.
Mimi ni kiongozi, naongoza wasanii. Kabla sijafanya kazi na mtu, naangalia malengo yangu ambayo kimsingi nakuwa nimeyaweka. Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu sio kila kazi ninayofanya anaenda Msaga Sumu au anaenda mimi, anaenda Nay, tunaenda kulipwa. Inategemea na objective specific na hiyo kazi ikoje.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa? Kwa mfano labda nimeitwa na mmiliki wa kituo cha watoto yatima somewhere.
Mm. Yeah. Mm.
Lengo haliwezi kuwa sawa na nikiitwa na shirika fulani ambalo linauza bidhaa.
Ni kweli.
Sio, unaelewa?
Mm.
Kwa na hivyo hivyo tofauti na chama, umeelewa? Yaani nikiitwa na chama bado naangalia malengo yangu ni yapi katika hichi chama.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema eti nimefanya kampeni afu sikujua imekuwaje nimefanya hiyo kampeni au sitambui nimefanyaje hiyo kampeni. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu ni lazima tuzungumze, lazima tujipime, tuone okay, tunaweza kushiriki, kwa sababu sio lazima. Ni jambo la kukubaliana.
Okay. Mm.
Umeelewa?
Sawa.
Ni jambo la kukubaliana, bwana vipi unaweza kufanya hiki? Ya, kwa sababu zangu na malengo yangu, okay, naweza kufanya. Na sio kwamba pia tumefanya na vyama vyote. Kuna ofa nyingi zimekuja tumezikataa kwa sababu ya kimalengo tu na kimtazamo wetu.
Mm. Mm. Sure.
Umeelewa?
Okay, kuna mtu anaitwa Noah Msuya anasema kwake yeye anaona kwa kiwango fulani wanatekelezewa, lakini kuna mambo ambayo hayako sawa kabisa. Anasema swala la haki miliki na usimamizi wake, lakini tunaweza kusema kwamba bado nafasi ipo katika kusapotiwa na kuwawezesha katika masuala ya mauzo au masoko na usalama wa kazi. Ila mimi kama mimi nahitaji ubunifu na ubora wa kazi. Swala la uchaguzi sioni makosa kama wanatumika kwa wagombea, kwa sababu hata wao wana haki kisheria, ni raia halali. Okay, huyu kuna kitu amekizungumzia kuhusiana na yale matatizo ambayo yanawakuta wasanii. Kwamba mbali ya kwamba hawa watu wanatumika kwenye mnawapa support kwenye campaign, lakini pia inapofikia kule kwenye kutatua yale matatizo mengine, kwa mfano anazungumzia swala la haki miliki, anasema bado kama limekuwa shida kidogo. Kuna matatizo ambayo yanawezekana na mengine hayawezekani.
Matatizo sio hayawezekani, yanawezekana. Matatizo yanakuwa solved kutokana na time.
Yeah.
Huwezi kusolve matatizo yote kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa mfano labda kwa mfano mwaka jana labda let's say kwenye serikali iliyopita ambayo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, moja ya claim yetu kwenye hiyo hakimiliki sasa ilikuwa ni kujaribu kuona tunawezaje kuihamisha COSOTA kutoka kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kuhamia kwenye wizara yetu ya Sanaa na Utamaduni, ambayo hicho kitu kilifanyika yani katika hii miaka mitano.
Mm. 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 Sawa.
Moja ya kilio kikubwa ambacho tulikuwa tunasema mbona hii COSOTA iko huku alafu umeelewa, kwa hiyo imefanyika na imehama.
Mm. Yep.
Kwa hiyo vitu vinaenda kwa time pia. Umeona, hatuwezi kubadilisha kitu overnight.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunachoamini na hicho kilio cha hakimiliki sio kwa Tanzania tu, unajua ni hiyo ni worldwide mzee.
Mm. Yeah, yeah.
Umeona, na mahitaji haishagi, utatimiza hili itazuka demand nyingine kutokana na muda, umeelewa, na hata pia uibukaji wa sources za income. Kwa mfano leo tunazungumzia mitandao, miaka 10 nyuma haikuwa issue.
Haikuwa.
Yani ukimwambia msanii naenda kuuza nyimbo kwenye mtandao, anakuambia what is mtandao by the way. Umeelewa? Kwa hivi vinaibuka, vikiibuka vinabidi tutengenezee sera. Sasa hiyo time hapo na pia tujue vinaibukia wapi, unajua. Kwa hiyo vitu vingi, yani time, changamoto hazitaisha, lakini pia tunacho sisi tunachopambana nacho ni improvement kwa wakati tuliokuwa nao.
Mm.
Na pia huyo ni muongezee ni kwamba yeye anazungumzia hatimiliki na nini. Hapa ujue kuna majukumu yako ulazima.
Mm. Mm.
Alafu kuna mengine ambayo ni kuboresha. Hapa tunazungumzia maboresho au kumnyanyua yule msanii, kwa sababu kama ninaweza nikakutumia ukawa sehemu ya kuchochea. Kama tunazungumzia bidhaa, msanii bidhaa yake ni sanaa yake, nyimbo zake.
Ndio.
Mwanasiasa bidhaa yake nini?
Sera.
Market wa sera zake ni nani? Mlipe marketer wako basi. Sumelo, marketer wa sera yako ni nani? Huyu msanii mlipe.
Msanii.
Sasa kumlipa sio hatimiliki. Hatimiliki ni majukumu ya huyu akishapewa ofisi. Ila sasa hivi kumlipa hii fadhila ya kupeleka sera yako mbele ndo mambo kama haya.
Yeah.
Ikitakiwa sehemu bana tunataka recommendation, nani yoyote potential anamjua. Mheshimiwa huyu tulifanya hivi, haina shida. Haende.
Mm.
Unajua tukitoa mifano, angalia Nigeria. Top paid artist ni wangapi? More than 5.
Yeah.
Wako vizuri wote. Angalia ukienda Marekani, sehemu mbili ndo zinakupa pesa. Au Ulaya. Ukiingia kwenye movie Hollywood, tayari wewe ni millionaire.
Mm.
Ina maana alivyosema wakati ule Masud kwamba huenda Tanzania ingepewa mifumo sahihi au ingekuwa formal, ingekuwa ni namba moja kwenye kuingiza uchumi. That's true, kwa sababu angalia nchi kama Marekani. Unajua sanaa ya Marekani inaingiza billions of money.
Yeah.
Kuanzia kwenye movie mpaka muziki, billions of money. Kuna kampuni kubwa duniani ya movie zaidi ya Hollywood.
Hakuna.
Labda ziko, lakini Hollywood bado inafanya vizuri sana.
Hollywood ni kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo ina maana
Kwa sababu ndio inayozungumziwa sana. Yeah.
una makampuni mengi mengi, sio MGM, sio nini, lakini all in all ni kwamba movie imepewa nafasi yake, imekuwa ni formal business. Kwa hiyo ina maana ikiwa formal inakuwa inaingiza income kubwa kuliko, lakini sasa kuacha hizi formalities, improvement ya wewe kwenye kipindi cha kampeni ambayo unaiona inaongeza kufanya kwa wasanii ni ipi?
Mm.
Ndio hizo nilivyosema kwamba mimi nikiwa kwenye ofisi vitu vidogo vidogo kama kuna naonaga kuna shughuli zinafanyika Kenya, Rwanda, nchi jirani yoyote ambayo inanitaka tu mimi nimwambie kijana njoo, nenda hapo. Simple.
Yep. Kuna mchangiaji mmoja anaitwa Marco Nguruje Mazuku. Yeye anasema anatokea Kahama, anasema msanii kufanya kampeni huenda ikamshushia mashabiki, baadhi ya mashabiki labda. Kwa mfano mimi ni Labda ni mfuasi wa chama C maybe, alafu wewe unafanya kwa chama labda D maybe. Sasa mwisho wa siku nikikuona wewe ni mshabiki, mimi napenda mziki wako, lakini nikiona upo kwenye chama ambacho mimi sikipendi maybe naweza nikajitoa kwenye mziki wako. Hiyo unaitazamaje wewe kama manager? Na tutakuja kwenye mtaalamu wa biashara pia atatuambiaje hiyo.
Ya, mimi siamini kwa 100% kwa sababu narudi kwenye topic yangu kwanza. Of course kuna biashara za kiitikadi ambazo tunafanya nao. Ujue kwa sababu ukisema, nakupa mfano, labda msanii amepata ubalozi wa kampuni X ambayo labda ni let's say ni Telecom, labda ni mtandao wa simu. Kwanza sio kweli mashabiki wake wote ni mtandao huo au ni, get my point.
Nakupata?
Kupewa balozi ama kuwa endorsed kuwa balozi wa kampuni fulani itasaidia kwa kiwango kikubwa kukuza mauzo ya kampuni hiyo kutokana na influence yake, lakini haimaanishi kama kuna mshabiki wake wa kampuni fulani ya mtandao mwingine kwamba akasema okay, kuanzia leo mimi sitaki kwa sababu huyu jamaa kaingia sehemu fulani. Of course siasa imekuwa tofauti kwa sababu inaenda na mambo ya itikadi. Kwa mfano nakupa labda mfano tunavyofanya show za Yanga na Simba. So umeelewa?
Ndio?
Sio lazima msanii awe Yanga ndo akaperform kwenye tamasha la Yanga. Yanga wanahitaji nafasi ya msanii kwa sababu ya influence yake. So umeelewa? Japo inawezekana kuwa mshabiki wa Yanga ikawa added advantage ya wewe kukuselect. Lakini haimaanishi kwamba inapotokea jambo hilo basi walete washabiki, walete wasanii wanaopenda Yanga au walete wasanii wanaopenda Simba. Umeelewa? Maana yangu ni kwamba haimpunguzii, labda ni kutokana na uelewa wake. Huyu ni mfanyabiashara. Anafanya biashara kutokana na makubaliano na namna ambavyo anaona yeye na yanamfaidisha. So umeelewa? Kwa unavyomuona yuko kwenye chama fulani cha siasa, yeye agombei. Yeye anasaidia kupeleka message ya huyo mgombea. Matokeo ya kwamba ameshinda au ameshinda hajashinda, akienda Msagasumu kumbeba mgombea fulani, ikatokea mgombea hajashinda, sio kwamba Msagasumu ndo kashindwa. Sio umeelewa?
Ndio?
Aliyeshindwa ni mgombea aliyebebwa na Msagasumu, na akishinda sio kwamba kweli Msagasumu kashinda, ila kuna credits zinaongezeka, si ndio? Sio umeelewa kwamba at least kasaidia kwa na hiyo inakuja sana kwa mgombea mwenyewe kwamba nimemtumia Msagasumu kanisaidia kanivusha.
Ndio?
Sio umeelewa? Lakini Msagasumu anachofanya ni kubeba message, kubeba sera. Yeye ni kibebeo tu na kivutio, kibebeo na kivutio, kwamba nimebeba sera ya huyu mjomba, naenda kuwavuta watu wangu wengine na kwa nguvu yangu waje wamsikilize. Na pase ukiangalia hata kwenye angalia jukumu pia tunalofanya kwenye kampeni pase. Mara nyingi sisi tuna entertain zaidi kwamba bwana Msagasumu atakuwepo hapa, lakini mgombea sera zake na nini anazisema mwenyewe pale.
Wewe unafanya burudani tu.
Mimi nafanya burudani kwamba wakati huu anaongea na mimi kwa sababu nina nguvu, wewe huwezi kukaa ukamsikiliza peke yake hapo. Mimi naingilia katikati ili wewe ubaki umsikilize, ila mimi na entertain. Ingekuwa pale wasanii wanaenda tu anapewa mic naye anaanza kutoa sera, sidhani kama ingekuwa kuna, umeelewa? Kwa hiyo angalia jukumu la msanii kwenye kampeni hasa ni nini. Akiona apigi mziki, anaongea sera tu peke yake, hapa anaweza akasema kweli anapunguza mashabiki. Lakini kama anapiga mziki
Mzangu.
Kuna sheria walipeana Umoja wa Mataifa kipindi kile ya vita ya dunia ya kwanza, kuanzia mwaka 18 hivi mpaka 20 na kitu. Walisema hivi, sisi mimi na wewe tugombane, ila mtu akivaa Red Cross tusimguse.
Sasa.
Kwa hiyo wanapigana vita Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, alafu ile Red Cross ikipita katikati wananyanyua bunduki kwanza apite amhudumie mtu. Waendelee.
Alafu ndo endelee na shughuli.
Ilikuwa ni respect, wanasemaga code of nini si wenyewe walikuwa wanaita kipindi hicho.
Yeah.
So sasa hivi msanii ni neutral, ni kama maji. Yaani yeye ni kama ujue hii chupa ukiweka maji, ukiweka juisi, huwezi kusema chupa ya juisi, no.
Umo umo. Ah.
Hii inabeba chochote. Sasa msanii ni kama kifungashio, kibebeo.
Ndio.
Kama alivyosema yeye, akifika pale anakuambia njooni. Huyu jamaa ana sera kadhaa afu anaondoka. Kukuita anakuita kwa burudani kwa sababu mimi nafanyaga nakuja kusikiza burudani.
Burudani.
Afu anaondoka, msikilizeni. Then kuna kitu cha pili, huyo bwana anabidi ajue kina uhuru wake wa kikatiba kusema hapana au ndio.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kila mwanasiasa hivi anapiga kampeni, kila mwanasiasa.
Mm.
Sasa ni wewe ujue katiba inakupa mwanya kiasi gani kwamba niseme ndio au hapana. Kwa umeshika mtoto kwani? Msaga Sumu kafika pale akishika bunduki akasema naimba na nimeshika bunduki. Ukitoka hapo hujapiga kura na kuwa hapana.
Mm.
Wasiwaonee wasanii. Msanii sasa hivi anatumika kama msalaba mwekundu.
Sasa.
Akiwa anamsaidia mwanajeshi Z, huyu mwanajeshi B aseme kwa nini unasaidia wale peke yao? Na wewe ukiumwa nitakusaidia. Kwa hiyo ina maana yeye huyo naye kama ana shule anataka Msaga Sumu, ruksa.
Nitampeleka kwa Msaga Sumu kwa huyo bwana na afanye shughuli. Kwa Msaga Sumu ni kama chupa tu.
Okay.
Ukiweka maji.
Kwa hiyo tusiweke sana category kwa sababu msanii anafanya kampeni labda za chama fulani, basi chama hiki mimi sitaki tena.
Yeah.
Yeah, kwa sababu pia wasanii na wenyewe wamegawanyika, kwa sababu kingine watu wajue kwamba wasanii sio malaika, unaona, au maroboti. Nao ni binadamu kama wao. Kwa sometime personally wenyewe pia wana itikadi zao na imani zao. Kwa sababu huku kwenye kampeni kuna wasanii ambao is a pure wanachama wa chama fulani, japo ni wafanya sanaa.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Na kuna wasanii ambao ni mashabiki, na kuna wasanii hawapogo kokote, na ila wao wanafanya sanaa, na wote wanaitwa kwenye kampeni. Kwa hiyo inategemea tu msanii yeye anaamini nini pia, kama yeye. Sema let's say Msaga Sumu ni brand, lakini yeye anaitwa Selemani Msonjele. Yeye Selemani Msonjele sawa, anaamini nini?
Anaamini.
Yuko chama gani? Na yeye kama yeye ni binadamu na ana haki zote za kimsingi za kuwa sehemu fulani, si ndio?
Kabisa.
Kwa maana yake wao pia ni binadamu, lakini tunaporudi kibiashara, kama alivyosema nani Shamsi kwamba yule ni glasi, wewe ukitaka kuwekea maji weka, inabeba, weka juisi weka.
Twende.
Umeelewa? Ukiweka mchanga itaweka, itabeba.
Twende.
Hivyo akipata picha ya namna hiyo hata mlaumu tena msanii.
Nixon Basha wa Arusha anasema, Arusha Shamsi anasema wasanii wamekuwa vivutio kwenye kampeni na wanasiasa waangalii changamoto zao na wanaahidigi tu, wakishamalizana nao kila mtu anaendelea na maisha yake.
Sasa sijui anaongelea kwenye experience gani, na of course ni maoni, unajua maoni yake.
Maoni ya yeah.
Kwa hiyo na mimi sijawahi kukutana naye, na yeye sijui anaishi wapi, inawezekana anachoongea ni kweli.
Ndio maana kila swali linalozungumziwa kuhusiana kwenye kampeni nikiuliza sura ya kwanza naigeuza kwako, kwa sababu wewe hichi ninachokizungumza wewe ndio una experience every day.
Maana
Every day una wasanii wapo kwenye kampeni, nataka nijue hapa.
kwanza unachotakiwa kutambua, hawa viongozi ambao wanatuona tunafanya nao kazi sasa hivi, hatujajua ndani ya hii miezi miwili, tulikuwa nao muda mrefu.
Yeah.
Wengine ni marafiki zetu, wengine tunaongea, wengine walikuwa ni viongozi wanarudi tena, wengine ni wapya. Kwa hiyo anachosema kwamba hawafanyi chochote, labda wanasema tu afu baadaye wanasepa na vitu kama hivyo, kwa experience yangu sio kweli. Maana nimempa mfano wa COSOTA ambayo tulikuwa tunaisemea miaka mingi, rais amewezekana, ameihamisha na vitu kama hivyo.
Imewezekana.
Na kingine, sio mara moja au mara mbili wasanii wameitwa na serikali kwa namna tofauti tofauti. Umeelewa? Kwa ajili ya either kufacilitate baadhi ya mambo au kusikilizwa. Umeona, kwa mfano labda hii standard gauge iliyojengwa hapa juzi juzi hapa na nini.
Sawa.
Kipindi hichi wasanii wameitwa, wameenda, wamejaribu kupata exposure na kuona namna ambavyo nchi yao inaendelea, lakini pia namna ya kuelezea. Ujue kikubwa ni kwamba tunawatumia pia wasanii si tu kwa sababu ya kutafuta kura, pia kuwaeleza watu vitu ambavyo vina, kwa sababu kwa mfano labda daraja la Ubungo sio kila mtu analiona ambaye yuko Kagera, yuko wapi, yuko wapi, japo pia anaweza kusema labda alinisaidii. Kumbe kitu ambacho kinatumia wasanii pia wanatumika kujaribu kuexpress vitu vilivyopo na matumizi yake na namna ambavyo pia wewe inaweza kukusaidia. So umeelewa?
Ndio.
Na kwa sababu watu wengine mtu anakuambia hiyo daraja linajenga Dar es Salaam, mimi niko Arusha.
Yeah.
Umeelewa? Unashindwa kuelewa kwamba kuna nazi zitapita pale. Umeelewa? Wewe kuna kitu, yaani unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Okay. Sawa sawa. Sawa, sasa tumejaribu sana kuangalia kwenye vyama vya wasanii mbalimbali kama ndo msaada wa kuwasaidia kufikisha yale kwa hao watu ambao wamewasaidia kwenye kampeni. Lakini mmoja mmoja na kweje? Mfano meneja Kandoro, tunafahamu kwenye kampeni ulikuwa na watu ambao unakutana nao walikuwa wanagombea, pengine wanakwenda kuwa viongozi, sasa wameshafika. Kuna watu wako wale ambao unawajua kwamba huyu nikianza naye anaweza akatusaidia. Mbali ya kusubiria vyama, mmoja mmoja ana jukumu gani la kufanya?
Na ndio hilo jukumu ambalo tunalifanya sasa hivi.
Aha.
Jukumu la ambalo tunalifanya sasa hivi ni kwamba kwa kila nafasi tunayoipata ambayo kwa kualikwa na mtu, aidha ni diwani, ni mbunge au ni rais, sisi nafasi yetu inabidi tuzungumze matatizo ambayo sio yetu tu, ni matatizo ya wenzetu pia. Na kwa mmoja mmoja ndo role kubwa zaidi ambayo tunatakiwa tu play, kwa sababu kila mmoja kuna mtu anamjua na network yake na nini. Kwa pamoja, kwa mfano mimi namjua, labda najua wabunge watano au sita kwa nafasi yangu, lakini kuna meneja wa msanii X naye anawajua wabunge kadhaa 10, 15. Maana yake na sisi sasa tukija kugundua kwamba okay, tukikutana sasa, okay jamani, huyu ni mtu ambaye naweza kumpigia mimi simu nikamueleza kitu akanielewa. Hawa watu ni watu ambao wanatunga sera, wana nafasi zao. Hii moment wanataka kwenda kutunga sera, basi na sisi tutumie nafasi kama ile waliotutumia wao kutuita kama marafiki, na sisi twendeni tukaongea na marafiki zetu wakati kabla hawajaingia kwenye ule mjengo wa kutunga hizo sera zao.
Mm.
Ili tuwaambie wana jamani, sasa tunafanyaje? Ni marafiki zetu, mmeona nguvu yetu na tulikuwa tunaongea hizi changamoto na sasa hivi ndio mnaingia kwenye sehemu husika. Mnatusaidiaje?
Mm.
Kwa sababu kiukweli mimi nawaambia kila siku tutafanya tunachokifanya. Unaweza kuwa na bidhaa nzuri. Unajua biashara ni mahusiano. Yaani hakuna kitu kama huna mahusiano ambayo ni mazuri, maana yake huna biashara.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Si umeelewa? Kwa maana yake cha kwanza kukitengeneza na kukiboresha ni mahusiano. Sisi tunatengeneza mahusiano na viongozi. Kwa kila mtu kwa nafasi yake ambaye ana mahusiano mazuri, basi ajaribu kuona anatumia vipi hiyo nafasi. Lakini kama ulivyosema, nafasi ya mtu mmoja mmoja ina nguvu zaidi pia.
Ndio?
Umeelewa? Kwa sababu ya kimahusiano. Kwa sababu msanii amini mbunge ambaye namjua mimi, meneja mwingine anaweza kapiga simu hata miezi miwili asipokelewe.
Mm. Ni kweli, kweli.
Ni kwa sababu ya kimahusiano tu, lakini mimi kila saa nitakuwa nampata na mfanya anachoweza kufanya. Kwa maana yake ni kila mtu mwenye mahusiano hayo na mtu fulani basi ayatumie in a positive way.
Yeah.
Sawa, Shamsi, kabla hujaendelea, kwanza nilikuwa nataka wewe uje ujazie kwenye hilo kama itawezekana, lakini kwanza kama mtazamaji utakuwa unahitaji kupiga simu kwa ajili ya kuchangia chochote kile ambacho unahisi tunakizungumzia hapa, naona una cha kwako unachohitaji kukiongea, nambari ya simu ni 0767444701, 0767444701. Piga simu hivi sasa uweze kutoa maoni yako, kutoa ushauri ama kujazia chochote kile ama kutia nyama nyama kuhusiana na hii mada tunazungumzia leo, wasanii na uchaguzi. Kama ambavyo tunafahamu, wasanii wamekuwa wadau wakubwa sana kwenye kampeni za uchaguzi. Tukienda kwenye majukwaa ya kampeni, tukiona viongozi ama wagombea wa vyama mbalimbali wanavyonadi sera zao, ni mara nyingi sana tumekuwa tukiona wasanii wakiwa wanafanya pale labda maonesho yao, aidha kuimba ama pengine labda kuonesha sanaa aina yoyote, ili mradi tu kuwafanya watu waweze kuburudika, lakini pia hata zile sera basi ziweze kueleweka. Kwa nambari ni hapo 0767444701. Shamsi, kuna haja sasa ya baada ya hii kama alivyosema meneja, tumemaliza mchakato, tumeshajua viongozi wetu, tunatakiwa kwenda kuapishwa.
Naam.
Sasa kabla hatujakwenda kuapishwa, wao walituita sisi kwenye kampeni na sisi tuwaite wao kuwapa shida zetu. Unaitazamaje hii?
Yes, nzuri, lakini kuna mimi na picha mbili. Picha ya kwanza, hujue kuna personal affections.
Mm.
Mimi naweza ukanikutanisha na Masud.
Mm.
Alafu mimi nataka sasa nimtafute Masud bila wewe. Hiyo ipo, wala sio ya kuto kuongea taratibu.
Mhm.
Sometimes hawa wanasiasa kwenye kampeni anavutiwa na ule msanii sana kuliko Masud.
Mm.
Sasa uelewa wa wasanii kuelewa kwamba tuna kampeni mimi na msimamizi wangu Mr. Masud ya kufanya hichi na hichi na hichi.
Mm.
Sasa ilitakiwa sasa hivi ianze kufanyika maandiko. Andiko.
Mm.
Kwa sababu kwa sababu kuna wanasiasa sasa hivi pale pale kwenye kampeni anakuambia msanii naomba namba. Na yeye amekuwa introduced na Masudi. Naomba namba yako. Means amekuwa amevutiwa na wewe au kuna jambo anataka kufanya na wewe au kitu kama kile.
Yeah.
Sasa isiwe tu msanii anatumia advantage kwamba Masudi hajatafuta nimetafuta mimi na kwenda. Utakuwa unaharibu hii haso ya miaka mitatu mliotengeneza kisa tu umetafuta wewe peke yako. No.
Mm.
Kutana na mheshimiwa au tengeneza andiko, akikuita tengeneza andiko kabisa, mwambie sisi tuna 1 2 3, changamoto ni 4 5 6. Ili niendelee kupiga story na wewe nicheke hivi, kuna kurekodi.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Na huyu ni hela za mifuko ya watu binafsi fulani fulani na fulani.
Mm.
Sasa wewe kama kiongozi ungenifanyia hivi, mimi mbona rafiki yako kila siku niko na wewe. Kwa hiyo ilitakiwa sasa hivi wale wasanii wao wenyewe kama wenyewe waanze kuwasupport hawa wasanii wao.
Mm. Mameneja.
Unajua mimi katika kitu ambacho sina experience lakini naweza nikaona ni ukweli, wasanii wanaona kazi ya huyu ni sio, na bila huyu wanaona bwana mimi naweza, lakini trust me huwezi.
Nothing.
So ilitakiwa sasa hivi wale wasanii washike bendera moja alioshika Masudi, mwambie mheshimiwa, mheshimiwa, bila hivi hatuimbi tena.
Mm.
Sasa wale wenyewe waanze kutukua ule urafiki na kutengeneza urafiki nao waheshimiwa ni rahisi sana. Sasa hivi wanasikiliza sana kuliko kuongea.
Mm.
Tengeneza nao mutual communication, urafiki, piga nao story.
Mm.
Unajua baada ya kampeni I'm sure wale sio mifugo au marobot. Wanakaa wanapiga story, wanakunywa maji kama hivi. So piga naye story pale, tengeneza urafiki. Muite kwenye shughuli yako, muite kwenye shughuli yako, muite kwenye kahawa jioni, na muite kwenye kahawa, tengeneza urafiki.
Asante. Mchalo kutoka Tabata, karibu sana kwenye meza huru ya ITV Super Brand.
Ndio.
Karibu sana Mchalo.
Ndio. Mimi kwanza napenda
Tunakusikia, punguza sauti ya TV yako.
Nimepunguza sana. Nasema napenda sana kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kuendesha kipindi hiki. Nimeshapunguza tayari.
Endelea, tunakusikiliza.
Nasema unanisikia hapo?
Tunakusikia, endelea.
Nasema kwanza napenda niwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnavyoendesha kipindi hiki ambacho kina mafundisho mengi. Mafundisho ambayo yanasaidia watu kujua katika kipindi hiki kipi na kipi cha kufanya. Mimi naweza kusema ni kwamba watu wasiwalaumu sana wasanii katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa nini wanashiriki katika swala zima la kuwepo katika mikutano ya wanasiasa. Unajua, historia inaonyesha kwamba katika jambo lolote ambalo linalohusiana na wito wa watu, kinachoanza kufanya kazi pale ni muziki. Muziki kutegemea, inaweza kuwa ni kwaya, inaweza kuwa ni bendi, inaweza kuwa kitu chochote, lakini muziki ndio unakuwa wa kwanza. Hata kwenye mikutano ya dini, mikutano ya dini haianzi kwanza, inaanza kwaya. Baada ya hapo ndio inakuja mhubiri anahubiri. Kwa hiyo hawa kitu wanachokifanya watu wasikichukulie kama vile ni kitu ambacho ni kigeni au ni kibaya. Ni kitu kizuri sana na ambacho kwa namna moja au nyingine kinasaidia pia wakati mwingine watu kuwa katika kusanyiko hilo kwa wingi ambao unaotakiwa. Lakini kitu kingine ni kwamba wanasema mara nyingi sana kila kitu kina yaani jambo ambalo ni kubwa kubwa na kawaida na kubwa zaidi. Yaani hamwezi watu wote kuwa sawa. Haiwezekani chama A, sina haja ya kutaja chama, lakini haiwezekani kwa chama A kikawa sawa na chama B na C. Kwa hiyo kwa vyovyote vile katika hawa wanamuziki tuliokuwa nao, chama kimoja kitakuwa na wingi wa wanamuziki ambao wanataka kupiga kampeni au kuja katika nani yao kwa sababu ya ukubwa wake na ushawishi wake katika jamii. Kwa hiyo swala la kusema kwamba watu watachukia mwanamuziki kwa sababu ya nani ya kuja katika chama A au B au C, mimi nafikiri hilo liko katika jamii, kwa sababu sio mara ya kwanza kampeni kuwapo. Lakini yote kwa yote tu niseme kwamba ninawashukuru sana ITV kwa jinsi ambavyo mmeweza kwa namna moja au nyingine kuendesha kipindi hiki ya mada huru ambacho kwa namna moja au nyingine kimesaidia watu kujua kwamba wanamuziki au wasanii wana umuhimu gani katika swala zima la hata waongeaji hapo ninawafurahia sana kwa sababu wanaongea katika muktadha mzima wa kutokuangalia upande wowote katika swala zima la uchaguzi ambao tunakwenda nao. Ni watu ambao wanaongea habari ya wanamuziki na wasanii katika kubalance kila kitu ambacho kwa namna moja au nyingine tunataka kukisikia.
Asante sana, asante sana Mcharo kutoka Tabata. Nadhani mmemsikia mchangiaji eh? Alikuwa anajaribu kutetea ile mada ambayo hata nyinyi pia mmeizungumzia kwamba tusimchukulie msanii kama ni msaidizi wa yule.
Yeah.
Yule kaenda pale yeye kama tu chachu ya kufanya watu waje wasikilize kile, ni kama kifungashio ulikuwa unasema baba mtaalamu.
Yeah.
Kama nikichukua glass nikaweka maji nikaweka soda, glass naweza kabeba chai pia.
Unabeba.
Glasi haina hatia.
Sasa kwa hiyo tusihukumu glass. Tuhukumu kile kilichopo ndani. Sawa. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana, meneja alikuwa anazungumza Shams kuhusiana na swala zima la wasanii kwamba inawezekana akakutana na mheshimiwa alafu alitambulishwa na meneja Kandoro, lakini yeye kwa sababu kashakutana na, tunasema kashapata connection na mheshimiwa, basi anataka yazunguke nyuma ya Kandoro, na pengine unadhani hii inaweza ikawa ndo sababu, inaweza ikawa inasaidia, inaweza ikawa inachochea matatizo ya wasanii akawa anashindwa kupungua kwa kasi, kwa maana kwamba wasanii wanajitanguliza wao kwenda kupeleka matatizo yao ambayo pengine wao wanaangalia yale wenye benefit yao tu, wasiangalie yale yenye ujumla kwenye industry nzima ya sanaa. Unaitazamaje hii?
Yaani yuko sahihi sana kwa sababu na hilo ndo tatizo jingine, na hilo ndo tatizo linatokana kwenye kitu kikiwa informal. Unajua haya mambo hayako rasmi, kwa sababu msanii ni professional, si ndio?
Ndio?
Manager hiyo ni professional kabisa, yani ni career kabisa ya kitu kingine.
Yeah.
Anachoweza kufanya msanii sio anachoweza kufanya meneja. Na anachoweza kufanya meneja sio anachoweza kufanya msanii.
Kweli.
Japo msanii ndo core business au ndo kivutio kikuu. Watu wengi, wateja wetu kwenye biashara yetu tunayofanya, wateja wetu siku zote wanapopoteaga wenyewe wanamtakaga Msaga Sumu tu, kwa maana wanataka ile service yake. Hawajui nani yuko on making ya kufanya huyo Msaga Sumu awe hivyo.
Yeah.
Sababu Msaga Sumu anachoweza kufanya ni kuimba na kutunga.
Sasa
Hawezi kunegotiate, hawezi kufanya time management, hawezi kulob, hawezi kukutengenezea plan, hawezi yaani ukishagundua hivyo vitu ndio utajua kumbe kuna mtu anaitwa Kandoro ambaye ndo anafanya hivyo vitu.
Sasa
Na kitu kikubwa ambacho kinakumba wasanii wetu ni uelewa. Unajua ukikosa uelewa maana yake unashindwa kutambua vitu vyote ambavyo vina thamani isiyoshikika. So unanielewa ninachomaanisha?
nakuelewa
Yaani uelewa unakusababisha usitambue thamani ya vitu visivyoshikika.
kabisa.
Na ndio maana mtu anatakiwa apate self awareness. Unajua sio kusoma chuo kikuu, unaweza kusoma chuo kikuu na ukawa hauko aware na yani ile self awareness yako isiwe utambuzi. Yaani ukiwa na elimu ya utambuzi maana yake unaweza kutambua vitu vyenye thamani ambavyo havionekani kwa macho wala havishikiki. Ujue kwa mfano uongozi, una upimaji uongozi mzuri na uongozi mbaya. Maana uongozi haonekani kwamba huu ndo uongozi. Ndio maana
Au labda kiongozi mzuri awe na kilo 60 au 70.
kwa sababu utampima kwa matokeo.
Yeah.
Sio, umeelewa? Lakini leo msanii anaweza asione umuhimu wa meneja kwa sababu haoni kani meneja anafanya nini vinavyoonekana, ila atakuamini baada ya muda kwa kuona matokeo.
Kwa havishikiki.
Sasa sio kila wakati huo una deliver sio kila kitu unatakiwa ku deliver hapo kwa hapo. Unajua kwa mfano mimi naweza nikafanya lobbying labda na kiongozi fulani, labda mbunge fulani. Inawezekana tumeweza kufanya lobbying tokea hajaanza kuonyesha nia ya kugombea. Lakini nikimwambia msanii wangu, ujue mimi hapa na plani hii na plani hii, kwa wakati ule haoni chochote. Atakuja kuona siku nikimwambia oya, tuende zetu Tunduma kwa yule jamaa nilikwambia ametoa kiasi fulani tukafanye show.
Wala mtaka
Hapo ndo hi, that's nice. Kwa wao wana value matokeo, hawajui matokeo ni preparation ya vitu.
Hawaoni zile preparation.
Umeona? Kwa kuna preparation, kuna planning, unajua. Kabla tokeo halijatokea kuna mipango, kuna practice, alafu ndo tupate hayo matokeo. Na ndo hapo hata viongozi au wateja wetu ambao tunawazungumzia wanapofeli, kwa sababu wao wanamtaka Msaga au wanamtaka Mima, alafu baadaye wakiconnect, wakianza kufanya mawasiliano, wanagundua kuna matatizo au wanakorofishana, wanashindwa kuelewa imetokeaje, kwa sababu huyo uliodili naye sio mtu mwenye skills za kudili na mahusiano ya kibiashara na wewe. Ni mwimbaji tu ambaye unaweza kumuita kwenye stage akiimba anaondoka. Dili na Kandoro.
Ambaye ndo meneja.
Kwa hiyo inatokea kwenye both part, kwa mteja na mlaji na yule mfanyaji ambaye ni msanii.
mlaji na
Ndio maana wasanii wana skip, kuskip kwao wanaamini nikiskip huu ni boss nitapata hela. Nikimskip kumbe anashindwa kuelewa you killed your future, unajua. Umeelewa?
Ndio.
Wewe unachoangalia ni muda huu, hujui huyu kesho sisi tunataka tufanye naye kitu gani.
ni kweli.
Sefu kutoka Muleba, karibu sana kwenye meza huru ya ITV Super Brand.
Ndiyo, napenda kuchangia katika mada hii iliyoko hewani, ndugu yangu,
Karibu sana, mada ni wasanii. Ndio, karibu sana.
kuhusiana swala la wasanii. Ndiyo, mimi naona kwa swala la wasanii watumbuize, lakini sasa inakuwa inatuchelewesha, maana kwa kipindi hiki ni kipindi nyeti, kipindi kinachopatikana mara moja kwa miaka 5, sio kipindi cha kuchezea tena, kuanza kuingizana, kufanyaje, watu waeleze sera zao, watuambie wametufanyia nini, watuambie watatufanyia nini. Lakini kuonekana leo hii tunaenda kuimbiwa nyimbo, kwa kweli mimi sikubali kabisa.
Asante sana kutoka Muleba, nadhani umemsikia eh? Yeye anasema inatakiwa wale wagombea wamwage sera zao, wasanii msichukue nyimbo nani muda mwingi sana wa kuimba. Sasa nadhani ni ratiba ambayo inategemea na chama chenyewe husika na jinsi walivyoandaa ratiba zao, kwa sababu usidhani kama wewe unaimba pale unavyojitakia kwamba mimi naendelea kuimba nyimbo 10. Hapana, unapangiwa. Uongo?
Yeah, unapangiwa, lakini pia agundue kwamba sanaa pia ni inabeba sera vile vile. Katika kipindi hichi cha wasanii ambao wamefanya kampeni, kuna aina mbili za burudani.
Ndio.
Kuna burudani per se, yani Msaga Sumu na nyimbo yake inaitwa Mwanaume Mashine. That is purely entertainment.
Yeah.
Anaenda kuentertain na nyimbo yake. Lakini wakati huo kuna nyimbo inaitwa Mgombea fulani mashine, ambao ndani ya hiyo nyimbo kuna content amezichukua kwenye sera na maneno na mitazamo na maono ya huyo mgombea.
Mm. Mm.
Maana yake ile is a pure campaign. Kwa kama anaimba hizo nyimbo kwa wakati huo akiwa stejini, maana yake bado anamsaidia mgombea kufanyaje? Kupeleka hiyo message.
Sera yake.
Ah, kwa hiyo meaning kwamba yeye anahisi kampeni ni mpaka mgombea akisimama akaongea yeye.
Na yani, yeah, of course, kwa sababu kuna njia nyingi za kubebesha sera, ndio maana watu wanavipeperushi yani ile kuwepo kwenye mkutano ni sehemu moja tu.
Mm.
Kuna watu wanafanya ma interview kwenye ma TV, kwenye maredio. Yani sera lazima utengenezee platform tools nyingi nyingi za kupeleka hizo sera ziwafikie watu, sababu objective kubwa ni kwamba watu waelewe, iwafikie na waelewe. Sasa unatumia njia gani?
Mm.
Kwa hiyo ni njia mojawapo, mikutano ni njia mojawapo kuu ambayo nadhani watu wengi wanaiona, lakini kuna njia nyingi tena. Nchi zetu, nchi ambazo zimeendelea, hii mikutano is not a big deal kama tunavyoiona.
Kabisa.
Watu wako busy, watu hawawezi kukusanya muda huo kwa wakati huo.
Na
Watu wana njia nyingi za kupeleka sera kwenye message, kwenye yani there is a lot. Ndio maana huyu mzee wa mitandao hapa, ingekuwa yuko Marekani, yuko wapi, tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Yani hizo sasa mimi naona ndio zingekuwa tools kubwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yani kwa wakati, kwa nchi ambazo zimeendelea, sio lazima mkute mgombea yuko Sinza hapo
Mm.
yeah, mkuti.
amekusanya watu, amefanyaje. Mgombea anaangalia tu, kuna watu wa social media, ma expert kama hawa, anapitisha hizo sera, watu wanaona, anatumia sponsorships ni kitu gani. Kwa hiyo maana yake ile ni sehemu moja tu ya kupeleka message.
Okay.
Umeona? Kwa njia, kwa hiyo yeye asilaumu watu kuimba muda mrefu, no, aangalie tu kama. Na kingine pia, wajibu mwingine ambao mimi napenda kusema sasa kama raia tu, kwamba naye kama raia ana haki, ana wajibu wa kutafuta na kujua sera za huyo mtu, maono ya mgombea wako yakoje.
Mm.
Usisubiri akwambie, kwa sababu kuna njia nyingi. Inawezekana kaziweka kwenye Instagram yake, kaeka kwenye vipeperushi, anafanya interview kwenye redio,
Yeah.
Kampa msanii anaigiza.
kampa msanii anaimba. Kwa jaribu kuzikusanya na wewe ujiridhishe, kwa sababu at the end unaenda kufanya maamuzi ambayo yanaenda kutabiri, yanaenda kuamua maisha yako ya miaka 4 5 mbele.
Mm. Ndio.
Jitahidi kutafuta.
Sawa sawa.
Na pia ujue hawa wasanii sio tu kuimba muda mrefu, wanaleta pia amani ya nchi na ule uzalendo, kwa sababu ule msanii anapokuja pale anatumbuiza zile dakika mbili zake tatu hivi, ashumu aje kiongozi wa siasa aanze kuongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanze kulumbana, wewe ukufanya, nilifanya, ukufanya, kwa sababu mtampiga mawe.
Mm. Ni kweli.
Yule msanii analeta amani. Kuna saa ile pressure wananchi, ahadi zile zina katurelaxisha kidogo, then yule ratiba zinaendelea, atakuja tena ataware. Kwa hiyo kuna ile kupatikana amani na ule uzalendo kwamba hata kama hajafanya haturuhusiwi kumuua, kumtukana, kumkashifu wala kuvunja taratibu na kanuni za nchi.
Mm.
Tuwe na kwa sababu hata wale wasanii kuna wakati wanaona kabisa ule wa wananchi.
Mm. Amani.
Kwa hiyo wasanii sio tu kutumbuiza, kupoteza, no, no, no. Wanafanya ya kampeni na the same thing pia wanaleta amani na uzalendo.
Mm.
Maana yake kupunguza ile miemko, kwa sababu hivi vitu vina miemko. Kwa hiyo yeye anakaa pale ana utilize.
Mm.
Mmefika sehemu mmekaa mko on top huko mnagombana, yeye anakuja pale anawabudilisha, mnashuka, alafu then tuelewane tena taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo ile kazi yake ni kushusha hiyo
Shughuli inaanza.
Yeah.
miamko, ambapo kimsingi hiyo ukiangalia ndio kitu ambacho kinaenda kulinda sasa amani yetu ya nchi.
Mm.
Amani ya nchi, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kama tunashusha miamko ya madiwani, tunashusha miamko ya wabunge wote ya level ya rais, uone kama wasanii sasa wana play part kubwa kuhakikisha nchi inakaa ina amani, lakini ndio uzalendo pia, kwa sababu uzalendo ni kuwajibika, unajua.
Yeah.
Mm.
Sio kusubiri uitwe au uambiwe, yani ni kuwajibika kwamba hapa watu Twali na Shams kuna wana kitu wanakizungumza ambacho kimsingi kinaleta miemko. Mimi kama mzalendo ambaye nakaa kwenye nchi na naona hao wanaenda kwa sehemu ambayo inaweza kuhatarisha amani, uzalendo wangu ni kukaa katikati na kuneutralize hiyo hali, kushusha miemko yao, alafu kwamba wazee, sasa hapa mnaweza kuongea tena.
Yeah.
Mm.
Kwa kifupi, msanii ni kama referee.
Kwa sababu sasa hivi swala la kampeni, wakiachiwa wanasiasa, na sisi tutakosa amani.
Mm.
Kwa sababu utafika kwa wananchi wengine alitaka maji yawekwe kwenye glasi, uweke kwenye chupa, anasema ukuweka. Lakini ilikuwa kwenye chupa ungemimina. Kwa hiyo
Okay. Elisha kutoka Mbozi, karibu sana kwenye meza huru.
Asante.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa naona wasanii wanasaidia sana kwenye swala la kampeni,
Mm. Mm.
kwa sababu kuna watu anaweza kupuuzia kwamba mimi siendi kwenye kampeni ile, siwezi kumsikiliza, lakini akijua kuna msanii anayempenda basi lazima afike kwenye kampeni, na akifika hapo anakutana na Kampeni ambazo zinakuwa za busara za kuweza kuchagua kiongozi anayemfaa.
Asante, nikushukuru sana Elisha kutoka Mbozi.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, nambari ni ile 0767444701. Amezungumzia umuhimu wa wasanii pia, ndio kile tulikuwa tunazungumza kwamba
Na ndio cha kuongezea ni kwamba maana yake si tunaenda kwenye uchaguzi. Anachojaribu kuzungumza huyo ni kwamba kuna mtu mwingine hayuko interested kabisa kwamba na siasa, lakini at the end lazima ufanye maamuzi kuhusu hatima yako ya maisha yako na familia yako, si ndio?
Na siasa.
Ni kweli.
Kwa hiyo msanii anachofanya, kwa sababu kingine anakuvutia ili uweze kucompare, kukupa nafasi ya kufanya maamuzi. Huwezi kufanya maamuzi kwa kutumia kitu kimoja. Lazima usikilize kama ni sera za X na Y ili wewe uweze kupata nafasi ya kusema okay, mi ni Y, mi ni X. Kwa hiyo
Unajua pia katika uchochezi wa nchi ya Tanzania kufanya maamuzi ya hatima yetu ya miaka mitano mingapi, wanasanii wamehusika kwa hatua kubwa, kwa sababu kuna mtu anajua kama mshahara wangu nikilipa ofisini au biashara yangu ninavyouza ni mimi tu na maisha yangu. Hasa anapomsikia msanii anatumbuiza, akienda kusikia msanii anamsikia yule mtu mwanasiasa anasema mwaka katika awamu iliyopita tuling'ang'ania mishahara ianzie kima fulani. Hiyo jamaa pia ni mishahara yetu anahusika yeye. Kumbe mimi kule siko salama bila hawa, ndo naye anaingia katika kufanya maamuzi sahihi ya nchi. Kwa hiyo wasanii sio tu kutumbuiza. Yaani tukizungumza katika effort, wao wanafanya 60% pale kwenye kampeni kuliko huyu mwanasiasa. Kwa sababu 60% mwanasiasa ana kampeni, ila bila wasikilizaji kuna kampeni.
Hakuna.
Na bila huyu msanii kuleta wananchi, implementation ni. Kwa hiyo msanii ni kama anafanya 60% effort ambayo yeye mwanasiasa peke yake asingeweza.
Sawa sawa. Tumeshaona nguvu hiyo kubwa tuliokuwa nayo sisi wasanii kwenye nyanja mbalimbali. Sasa ni nini labda kifanyike au labda nini kitokee katika kuhakikisha zinapotokea fursa kama hizi nafasi ya msanii iwe kubwa kama ambavyo msanii anavyokwenda kutafuta kitu kwa mtu ambaye labda nichukulie mfano upi? Mfano kabla tujaendelea, Hawa kutoka Mwanza, karibu sana kwenye Meza Huru. Hawa, karibu tena, karibu sana kwenye Meza Huru.
Asante. Hapo wasanii na uchaguzi, mada yetu hiyo ni nzuri, kwa sababu wasanii kwanza wanatupa ule utayari wa kuweza kujua yule mgombea ataenda kufanya nini. Kwa hiyo unakuta mtu labda ana siasa na nini, lakini anaposikia muziki ule basi unamweka utayari wa kuweza kumsaidia yule mgombea aweze kutoa ile sera yake ambayo amekusudia kwa siku hiyo. Kwa hiyo ni nzuri sana wasanii wanasaidia kwenye uchaguzi.
Asante sana Hawa.
Sawa.
Na nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ukubwa wa wasanii sasa. Kwamba ishaonekana ni wakubwa, kwamba wanaweza wakafanya kitu, kwamba hata kwenye siasa ili tupate watu wengi waweze kutusikiliza, kwa sababu kama walivyosema sio kila anayekuja pale labda na mapenzi na ule mgombea. Lakini kupitia msanii anaweza akaja akamsikia ule mgombea, ndio ikawa nafasi yake ya kumsikiza, hata kama ndio hiyo mara moja anaweza kabadilisha mtazamo wake. Sasa labda nini tufanye ili kuhakikisha kwamba hii thamani ya msanii isiwe tu kwenye shughuli kama hizi tu za siasa za awamu awamu, yani kila muda msanii akiwa anafikiriwa afikiriwe katika ukubwa huu.
Mimi kwa uzoefu wangu najaribu kutumia mifano ambayo wenzetu wamefanikiwa, kwa mfano Marekani, hasa kwenye industry ya entertainment. Kwanza tupate more professionals. Tunahitaji, ujue watu wanachukulia sanaa Tanzania ni kama watu waliokosa kazi au watu ambao hawana kazi.
Hawataki formal life.
Umeona, yani kwa mfano sisi tunahitaji msagasumu awe na mhasibu, awe na mtu ambaye mtu wa procurement, awe na mtu wa planning, umeelewa?
Yeah.
Awe na mtu wa stock. Yani yule ni taasisi tayari. Umeona? Hawa wasanii ni vikampuni vidogo vidogo. Yani hiyo concept ni hiyo hiyo. Yani Msagasumu ni kama ITV tu in a structure wise, yani.
Yeah.
Umeelewa? Umeelewa? Na wasanii wengine wote ni kama kwa tuna the more tutapokuwa na more professional we get tunakuwa serious. Tukiwa kwa sababu huwezi kuwaleta hawa watu kama hauko serious. Na huo serious kwa nafasi ya serikali ni recognition na formalization. Yani kuiformalize na ni kuitambua kwamba hii nayo ni formal sector. Sasa formal sector huwezi kuitambua kama haijapangiliwa. Kwa hiyo sisi hapa tunafanya sanaa kwa kutumia tu utashi wetu na experience tuliokuwa nayo, lakini hatujapangilia mambo.
ili kupata matokeo yenye tija zaidi. Hakuna utaratibu wa msanii anaanzaje mpaka anafikia kuwa star inakuwaje na contribution yake inakuwaje, misingi. Na ndio maana unaona kuna changamoto nyingi, meneja anagombana na msanii, msanii yani kuna vitu vingi vinatokea kwa sababu ya hiyo haiko rasmi. Mimi nachoona ili iwe rasmi lazima pia ipate watu ambao ni rasmi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa maana ya human resources. Lakini serikali yenyewe kama ilivyo kazi yao, watutengenezee infrastructure tu, miundombinu ambayo imepangiliwa kufanya hawa watu ambao ni professional waweze kuingia. Kwa sababu tujiulize, kwa nini leo mhasibu hataki kukaa na msanii kama mhasibu wake? Au kwa nini msanii haoni kuna haja ya kuwa na mhasibu? Au kwa nini haoni kuna haja ya kuwa na yani mtu ambaye ana elimu ya investment kwa ajili ya uwekezaji? Wanawekeza hawa, si ndio?
Yeah.
Kwa nini asiwe na investment planner wake? Na kwa nini hakuna demand kati ya huyo mwenye hiyo skills ambayo ndio professional na yule ambaye anatakiwa pangiwe hiyo planning, si ndio?
Ndio, ndio.
Maana yake kwa nini hakuna huo uhitaji? Kwa sababu hakuna miundombinu iliyotengeneza hiyo demand. Unajua demand zinatengenezwa, uhitaji wa kitu unatengenezwa. So umeelewa?
Ndio.
Kwa serikali itutengenezee uhitaji huo ili ipull watu ambao ni professional toka ma university nini waingie kwenye, yani mnakuta tu msanii mdogo ana timu iliyokamilika, ana madesign.
Sawa sawa.
Maana sasa hivi industry yetu imeimprove kidogo, hasa tu kwenye upande wa madesigner, sijui umeelewa, ndio inaonekana watu ambao wameingiza sasa nguvu yao.
Yeah.
Sasa hivi wasanii tofauti na miaka 10 nyuma, msanii sio anavalishwa, msanii akiingia ndani anavaa nguo zake anazojua yeye, anaondoka.
Anaondoka.
Lakini hao designer, lakini sasa madesigner bado ni wana nature ya art. Sio, unanielewa?
Yeah.
Tunahitaji other professional out of art industry.
Sawa sawa. Ramo, unadhani ni nini tufanye sasa, na pengine katika mifumo anayosema meneja Kandoro, suggestion yako labda mifumo hiyo ipo katika iwe katika mfumo upi?
Yani bado point yake ina mata, kukiwa kuna formality kutasaidia. Una mwanzo tulikuwa tunazungumza kuhusu msanii kumfuata ule mtu aliyokuwa introduced na Masudi. Hii inaweza kafa kama kuwa kuna formality. Mimi na deal na wewe. Wewe ndo utaniletea wale watu. Kwa hivyo yule akija hata nikikutana naye sina ruksa ya kuwasiliana naye direct. Kwa sababu kuna channel maalum. Kuna wewe ni mwakilishi wake, kuna mhasibu wake, kuna mwanasheria wake. Kwa hiyo how come ni jump kutoka kwenu nimfuate direct? Ujue umuhimu wa mwanzo wa watu kama kina Masudi ni alizungumza coach wa Uingereza wala anaitwa Mourinho. Akasema mimi simfundishi Cristiano Ronaldo kupiga kona. No, wale wanajua kucheza mpira unamfundisha nini? Namna ya kucheza kwenye ligi husika. Sasa huyu anachomfundisha Msagasumu sio kuimba. Msagasumu ana kipaji, ana talent yake. Yeye anamfundisha proper management of time, proper personal hygiene, attitude na vitu kama vile. Kwa hivyo hizi formalities zikiwepo ni rahisi sana watu wakafuata channel. Kwa sababu sasa hivi watu wafuata channel kwa sababu formality hakuna.
Hakuna. Asante sana. Basi mimi niwashukuru sana jamani kwa kuweza kushiriki kwenye meza huru, na tumezungumza kwa undani wasanii na uchaguzi, na imani itakuwa watu wamepata kidogo picha. Meneja Kandoro, kwa sababu upo katika kampeni, nadhani tumejifunza vingi, tumepata mfano hai kabisa kwa sababu kwa mtu ambaye anahusika.
Yeah.
Shukrani pia kwa Shams Ramadhan. Nishukuru pia kwa mtazamaji na yule aliyeweza kupiga simu na yule aliyeweza kutazama kipindi toka pale kilipoanza mpaka hivi sasa. Nikutakie tutazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Mimi naitwa Twalib Nasur. Uwe na Ijumaa njema. Bye bye.
Vodacom sasa imekuja na